2026 itakuwaje? Eco 2026, stay tuned.
Yeah. Ooh, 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 ooh.
Mogish.
Umenipiga bonge la surprise, ukanifanya mimi wa thamani, nakupenda kutoka moyoni, you turn my morning into dancing. In you I found myself, peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai. In you I found myself, peke yangu haiwezekani, usingekuwa upande wangu Bwana, maadui wangenimeza hai.
Namna hiyo msikilizaji, baada ya kupata habari hizo kutoka ndani ya studio hizi za 101.1, basi ni kukaribishe tena kama ambavyo nilikuambia awali. Nambari zangu hapa studio ni 0672 510 110, 0672 510 110. Una swali lolote kuhusiana na kipindi kilichopita, una swali lolote linalohusiana na safari ya mahusiano ulionayo, malezi unayoendelea kulea, wapi umekwama, unahitaji hata maombezi na ushauri pia, unaweza ukatuandikia kwa 0672 510 110. Wimbo huu unauliziwa sana jamani, umeimbwa na Wapendwa Music wako kule Nairobi, Kenya. Wimbo ni bonge la surprise. Haya, kama ambavyo umeomba ni uache hewani, basi nitatembea nao tu kwenye kipindi hiki cha fundisho. Kwa hiyo unaendelea kupata fundisho, lakini kwa chini kabisa unawasikiliza Wapendwa Music, wimbo bonge la surprise. Uko nami Matilda Mlai wa JJ, na ndani ya studio tayari niko na mtumishi wa Mungu, mchungaji mwalimu Michael Balele. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe Matilda.
Amina.
Yeah.
Habari ya uzima wako?
Njema, namshukuru Mungu sana.
Toka tumeachana Jumamosi iliyopita, unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Mi niko vizuri. Natamani umsalimie tena msikilizaji ambaye anakusikia leo kwa mara ya kwanza. Unajua kuna mtu akibarikiwa leo na kipindi anamwambia mwenzake Jumamosi ijayo tafadhali sikiliza redio kuanzia muda fulani, saa fulani. Kwa hiyo unajua na leo nina wageni wa kutosha tu ambao wanatusikiliza kwa mara ya kwanza. Sasa kuna wale ambao wanafuatana na mimi sisi kila siku, lakini kuna wale wanaotufuatilia kwa mara ya kwanza. Wasikie kwa majina yako kutoka kwako mwenyewe. Karibu.
Asante.
Ndio.
Na kusalimia katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, wewe mtazamaji na msikilizaji wa redio hii. Lakini majina yangu ninaitwa Michael Balele.
Ndio.
Ndio.
Michael Balele.
Ndio.
Ni mwalimu wa ndoa, mwalimu wa mahusiano.
Ni mwalimu wa neno la Mungu. Na zaidi sana ninazungumza kwa habari ya ndoa, malezi.
Ndio. Ndio.
Na ni familia kwa ujumla.
Sawa sawa.
Yeah.
Umekuwa baraka sana kwa wale waliokufuatilia na wanaendelea kufuatilia kupitia madhabahu hii na maeneo kadha wa kadha. Meseji kama tatu hivi nilizipata katikati ya wiki wakiomba leo ukija uzungumzie lile somo la fedha.
Okay.
Mimi nawapenda wasikilizaji kwa sababu leo wanakuambia malezi. Ukipiga malezi wanahama ghafla, wanasema okay, sasa aende kwenye fedha. Kwa hiyo msikilizaji bwana, mimi ujumbe nimeufikisha, lakini leo tunaendelea na malezi. Moja ya jambo ambalo tulilizungumza au somo letu ni kuandaa mtoto wa kiume kuwa mwanaume, mume, baba na kiongozi. Kuna mtu akisikiliza haya mambo yote anajua tu ya kwamba bwana we, mtoto wa kiume akizaliwa yeye anapokuwa tu, yani kitendo cha kuongezeka umri tu anakuwa mwanaume, anaendelea, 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 ghafla atakapoamua tu kuoa sasa atakuwa mume. Akiwa kwenye ndoa akipata tu mtoto atakuwa baba. Na mwingine anafikiri kwa sababu ni kichwa basi yeye ni kiongozi. Hatujui sana kwamba kuna sifa fulani fulani ambazo tunapaswa tuzione au huyu mtoto awe nazo ili zimfanye awe kwenye hizo nafasi ya mwanaume, mume, Baba na kiongozi. Sasa ninatamani kwa kuanzia hapo moja kwa moja utusaidie huyu ndugu toka anapopata neema ya kuja duniani, kuna mawekezo yoyote ambayo yanambadilisha kwenye hizi stage, au kitendo cha kuzaliwa tu mwanaume ni swala la majira na nyakati ndio zinamfanya ghafla aitwe mwanaume, ghafla mume, sijui nini, baba, kiongozi? Ni nini hasa kinasababisha huyu ndugu aonekane ana sifa hizi kikamilifu? Yes.
Kinachosaidia ni malezi.
Yeah, okay.
Na malezi wakati mwingine tunasema kwamba malezi ni mazingira anayokulia.
Ndio. Sawa sawa.
Na sasa mazingira maana yake ni watu ambao anaishi nao.
Sawa.
Kwa hiyo mtoto wa kiume anazaliwa akiwa wa kiume, lakini ili aweze kuwa mwanaume kuna sifa ambazo anatakiwa kuziishi.
Aha. Ndio. Sawa sawa.
Lakini pia ili aweze kuwa baba kuna sifa pia za kuwa baba.
Sawa sawa.
Na kwamba unajua nani kuwa baba ni majukumu.
Ndio.
Lakini pia kuwa baba ni title ambayo unaipata baada ya kufanya mambo fulani fulani au kuyaishi mambo fulani fulani. Ndio maana kwa kwetu Tanzania ni rahisi sana kuijua concept ya baba.
Sawa.
Kwa mfano Nyerere tunamuita baba wa taifa. Sio kwamba alituzaa wote sisi, lakini kwa namna alivyoishi inamfanya tumuite baba.
Okay. Sawa sawa.
Kwa namna tu alivyoishi, mwenendo wake, namna alivyotufanya Watanzania, na ndio maana inafika mahala anaitwa baba wa taifa.
Na kuna mwingine anaweza akalazimisha kuitwa baba na ikakataa.
Yeye ni kabisa inakataa.
Okay. Aha.
Na tunasema pia kwamba kuwa baba haimaanishi tu kumleta mtoto duniani, kwamba umetoa mbegu akazaliwa mtoto. Hapana.
Ndio.
Of course, kwa maana hiyo ndogo tu ya kwamba wewe ndio umemleta, kwa maana ya chanzo ni sawa, lakini inaenda zaidi ya hapo kuwa baba.
Ndio. Sawa.
Na pia kuna watu ambao hawajanizaa mimi, hawajakuzaa wewe Matilda, lakini unawaita baba kulingana na namna ya mwenendo walivyoishi.
Ndio. Ni kweli. Sawa sawa.
Kwa sasa hilo ni somo pana ambalo tunatakiwa pia kulizungumza.
Ndio, ndio.
Lakini tukirudi pia kwenye hiyo wanaume kwamba unazaliwa wa kiume, hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu, wala hakuna anayeomba azaliwa wa kiume au wa kike. Kwa unapozaliwa wa kiume sawa, hiyo ni zawadi tu kutoka kwa Mungu. Lakini kuna mambo ambayo unatakiwa kuyaishi ukiwa unayafanya, ndipo inakuqualify kuitwa mwanaume.
Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo ni muhimu sana kuyaelewa haya mambo, na tusije tukadhani tu kwamba kwa sababu mimi na jinsi ya kiume basi mimi ni mwanaume. Hapana. Kuna watu wengine wanabaki kuwa wa kiume tu, miaka nenda rudi ni wa kiume tu, kwa sababu kabisa ameshaoa na mke
Okay. Pamoja na kwamba ameshaoa, ana mke na watoto, tena watoto wengine wameshakaribia kuoa, lakini anaweza akabaki kuwa mwanaume tu.
kabisa anabaki wa kiume.
Wa kiume.
Yeah, wa kiume. Na wengine unajua kwenye kukua tuna hatua.
Mtumishi.
Kuna mtoto, alafu kuna mvulana, alafu kuna wa kiume labda tunaweza tukasema au mwanaume.
Yes.
Sasa wengine wanabaki katika hatua ya uvulana kwa muda mrefu sana. Kuna mambo ambayo mvulana akiyafanya hatumshangai, lakini kuna mtu ambaye alistahili kuwa mwanaume akiyafanya tunamshangaa.
Sawa sawa.
Kwa mfano mtu yuko ndani ya ndoa lakini hana muda na familia yake, labda anarudi usiku wa manane nyumbani, anasema nilikuwa na washikaji.
Sawa. Aha.
Anaulizwa na mke wake, anasema imekuwaje umekuja saa 7 nyumbani? Anasema nilikuwa na washikaji zangu.
Ndio.
Huo ni uvulana, lakini bado uko ndani ya ndoa, lakini una sifa za kivulana.
Uko ndani ya ndoa, wewe ni mume wa mtu, lakini una sifa za kivulana, una sifa za mume.
Ehe. Huna sifa za mume.
Okay.
Kwa sasa kuna mambo ambayo tunasema wakati tunajifunza haya mambo kwamba yanakustahili uyafanye ili uitwe mwanaume, ili uitwe baba.
Ndio.
Na ubaba actually haulazimishiwi. Ni sawa na heshima. Huwezi ukawalazimisha watu waniheshimu. Nataka mniheshimu, hapana. Watu watakuheshimu tu kulingana na mwenendo wako, namna unavyoishi.
Okay.
Na hata baba hivyo hivyo. Na kuna wanaume wengi ndani ya ndoa wanafika mahala anaanza kujitambulisha kwa mke wake.
Okay.
Anasema mimi ndio mwanaume au mimi ndio kichwa.
Ndio kichwa.
Maana yake ni kwamba kuna namna ambavyo amekuwa akiishi ambayo inapelekea mke ashindwe kutambua kwamba huyu ni mume. Na kwa hiyo Mwanamke naye inafika hatua anaanza kubehave tofauti na mke. Na ndio hapo mwanaume analazimika kuanza kujitambulisha.
Sawa sawa.
Mi ndio mwanaume, mi ndio kichwa, nimesema. Sasa
Lakini kuna mambo alipaswa ayafanye moja kwa moja yamtambulishe.
kabisa.
Okay.
Yaani hata kwa watoto pia huwa inafika watu mimi ndio baba yenu nimesema. Mimi ndio baba yenu. Sasa mtu ukishafika kuanza kusema hivyo, maana yake kuna mahali umechemka, na ndio maana inakulazimu ujitambulishe ndani ya nyumba yako.
Sawa sawa.
Yeah.
Natamani kabla hatujaingia ndani kwenye kile ambacho Bwana amekupa kusema nasi usiku huu wa leo, nikuulize tena hili swali. Katika jamii yetu, kizazi hiki cha sasa, wazazi wengi hasa ambao umri umesonga wana hizi statement: vijana wa sasa hivi hawafanyi majukumu yao, vijana wa sasa hivi labda hawatunzi ndoa, vijana wa sasa hivi wanapenda kulelewa, vijana wa sasa hivi kuna majina mengi mpaka nasikia mengine, sijui Mario, sijui kitu gani, vingine vinachefua hata kutamka mdomoni. Okay, nijiulize, ni kwamba ni vijana wa sasa wanazaliwa wakiwa na hizi tabia, au ni sisi wazazi tumewatengeneza wakajikuta wanaingia kwenye hilo fungu? Ndio.
Ni wazazi. Yaani kwa ujumla umeshamaliza.
Ha?
Na mimi siku zote nimekuwa nikisema jamani, tusiseme watoto wa siku hizi.
Ndio.
Tunachotakiwa kusema ni wazazi wa siku hizi. Kwa sababu mtoto tunapewa na Mungu akiwa hajui chochote.
Sawa sawa.
Na anapokuja duniani tunatakiwa sisi ndio tumtambulishe kwamba hapa ni duniani, huwa tunaishi hivi, lugha ya hapa ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo anahitaji kuongozwa hatua kwa hatua.
Ndio. Sawa.
Changamoto tulio nayo ni kwamba hatuna stadi za malezi. Watu wengi tunajikuta tuko ndani ya ndoa na baadaye unashtukia umekuwa mzazi, halafu hujui maana ya kuwa mzazi ni nini, ninatarajiwa nifanye nini kwa mtoto, Mungu ananitarajia nifanye nini kwa huyu mtoto, hatujui, hatuna stadi za malezi.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo tatizo liko kwa wazazi kwamba hatujifunzi kutafuta maarifa ili tuweze kuyajua haya mambo. Mtoto anahitaji kuwa molded, kuwa conditioned, unamtengeneza. Ni kama unavyokusanya vifaranga, unakuwa unaelekeza vielekee wapi.
Yeah.
Hayo ndio malezi.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo sasa wazazi wanafika hatua wanakuwa wanajitetea tu, watoto wa siku hizi hawasikilizi na hivi na vile. Lakini wanasahau ya kwamba wakati unapewa huyu mtoto na Mungu alikuwa hajui chochote kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo anakuja kubadilika mikononi mwako. Kwa shida iko kwenye malezi.
Sawa.
Ya, na sasa sababu ni nini? Sababu ni nyingi.
Okay.
Kwanza kuna vipaumbele vilivyowekwa vibaya. Watu hawana vipaumbele kwenye malezi. Lakini kuna hii kukosa maarifa au stadi za malezi.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo unakuta mtu kwa sababu hana stadi analea tu ili mradi hivyo.
Ndio.
Au wengine wanalea kama alivyolelewa tu na wazazi wake, na wazazi yawezekana nao walikuwa na makosa yao. Kwa haya makosa yanarithishwa kizazi na kizazi.
Sawa.
Hatutafuti maarifa. Kwa hiyo sasa ndio maana ile wiki iliyopita nilisema ya kwamba watu wakielekeza mioyo kutafuta maarifa watabadilisha nani hiyo namna itabadilika, malezi yatabadilika.
Ndio. Namna malezi. Yes.
Lakini tuna changamoto dada Matilda kwa sasa kwamba baada ya women empowerment mama hayupo nyumbani na baba hayupo nyumbani, na tunapambana wote.
Ndio. Ndio. Kweli tunapambana.
Kwa hiyo unakuta watoto wanajilea.
Ndio. Sawa.
Na unakuta, na nilikuwa naangalia kwa mfano kwa mama ambaye ni mwajiriwa. Haya tusipoyazungumza bado tu madhara hayatazuilika.
Ndio. Sawa.
Ya, kwamba unakuta mama ameajiriwa, mtoto ana miezi 3 tayari anatakiwa kurudi kazini.
Sawa. Ndio.
Na kwa hiyo anatafuta msichana wa kazi na au anapeleka daycare.
Au anapeleka daycare. Yes.
Tena unaweza ukasema afadhali kidogo kwa daycare, lakini unatafuta msichana wa kazi. Unakuta huyu msichana na yeye ni mtoto, anahitaji na yeye malezi.
Yeah.
Lakini cha pili, achia utoto, uelewa wake pia ni mdogo mno.
Kwa sababu ya mazingira alikotoka.
Ya, unamtoa kijijini, unatafuta ili umlipe chini sana, auwekezi kwake pia.
Yes. Na we huwekezi chochote kwake pia. Yes, yeah.
Kwa hiyo unakuta tatizo ni kubwa mno, na kwamba Vipaumbele tumeweka kwenye kulea mwili. Hatulei akili na mtu ambaye yuko ndani ya ule mwili.
Na ndio maana tunahakikisha ampe mtoto chakula, akae naye vizuri. Hayo mawili matatu tu.
Mama akirudi anakaguaga tumbo. Amekula, ameshiba, ameoga, alilala. Hayo ndio atakagua, lakini hayo yote yanahusu mwili. Lakini hatulei akili au mtu mwenyewe au moyo.
Sawa sawa. Yes.
Tunasema moyo ndio unatakiwa kulelewa.
Ndio.
Kwa sasa unaweza ukaona kwamba tuna changamoto kubwa mno katika malezi.
Sawa sawa.
Na sasa tunatafuta fedha. Hizi fedha nazo zinaelekezwa kwenye academic. Afanye vizuri apate A. Tunatafuta shule nzuri zenye magharama makubwa sana. Eneo moja tu tunashughulika nalo, magari ya njano.
Za magari ya njano.
Kwa hiyo tatizo liko kwa wazazi, na sasa sijui huu mtazamo umetoka wapi.
Ndio.
Japokuwa sasa hivi ninaona kuna mwamko kidogo, watu wanaanza kuzungumza kwa habari ya kuwekeza kwenye kupata A, alafu tunakuwa tumeacha maeneo mengine ambalo ni tatizo kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Na mtoto amepata A lakini hawezi kufanya kazi.
Yeah.
Hilo ndio tatizo tulilolitengeneza sisi wenyewe kizazi hiki ambacho tunasema kwamba tuna shekeli tumeshaipata, mke anafanya kazi, mume anafanya kazi, tunaleta kweli hela nyingi nyumbani, lakini tumesahau mambo mengine. Hizo zinaitwa misplaced priorities. Zile priority hazijawekwa vizuri.
Yeah.
Light tungeweka vizuri, lakini pia mi huwa nasema kwamba labda tungeweza kuweka zamu kwamba mke sasa hivi kwa sababu ni wakati wa kulea abaki nyumbani ili aweze kuangalia watoto, na baadaye ataenda kupambana baadaye, baada ya watoto kufika angalau miaka 12.
Yeah.
Sasa mara nyingi tunataka vitu vyote viende kwa pamoja, au tungeweza kuacha kuwaleta watoto duniani kwanza ili tuje tuwalete baadaye, tutafute hela tuzikusanye za kutosha, halafu sasa baadaye tuwalete watoto, kwa sababu haya mambo ni very serious.
Mwalimu ngoja kwanza. Mwalimu ngoja. Mwalimu Balele. Mwalimu tafadhali.
Lakini
Serious. Kuna mali ni kama vile nimekanyaga waya lakini umegoma. Mwalimu, yani huyu mwanamke akae miaka 12 nyumbani akitengeneza msingi kwa mtoto.
ndio. Yeah. Kabisa.
Mi najua haya ni sehemu ya yale mafundisho yetu ya leo. Bila shaka tayari umeshalianzisha. Sasa msikilizaji, kabla sijasonga sana na mwalimu mtumishi wa Mungu Mwalimu Balele hapa, nikwambie tu hatuko live YouTube kama ambavyo nilisema awali. Badala yake kipindi hiki tutakipata kesho, ni kwa sababu ya changamoto kidogo za kiufundi. Kwa hiyo kuna watu wameenda hapo wamenikosa, wamerudi wameniandikia hapa. Hatuko live sasa hivi, badala yake hiki kipindi tutakiupload pale kesho. Kwa hiyo wewe ambaye unasikiliza, likikubariki jambo hili ukatamani na kesho usikilize tena, akiba ya mafundisho haya yapo kabisa, na utakapokwenda pale YouTube ukiandika tu Zion Impact Media TZ utapata programu hii kwa uzuri kabisa. Lakini unaweza kuniandikia swali kwa nambari za simu hapa studio ni 0672 510 110, 0672 510 110. Mwalimu, niulize swali. Kiukweli kabisa kukaa nyumbani miaka 12 nikimwandaa mtoto ili atoke akiwa na elimu iliyojitosheleza ya kimalezi. Silipingi hilo jambo kabisa, kwa sababu na mimi ni mzazi na ninaona faida. Nilipata neema ya kukaa na watoto wangu kwa muda fulani hivi kabla sijaanza kazi, naona faida. Lakini tuje kwenye uhalisia. Hali ya sasa hivi ya uchumi ilivyo tu ni kama yenyewe pia inatulazimisha wote tuwe barabarani, huyu atafute, huyu atafute, tu angalau tu, hata si kwamba ni nia tu ni shule nzuri ama nini, lakini pia angalau maisha yasonge, kwa sababu ukweli hali imebadilika. Hali imebadilika, inatulazimu tukimbizane wote. Mimi niulize tu swali. Hiyo inaweza ikawa ni hekima mojawapo, mimi naipokea, lakini niulize, hakuna namna nyingine tunaweza tukaweka utaratibu mzuri wa kujua kabisa ya kwamba ni kweli kwa haya masaa kadhaa nimemwacha mtoto na msichana wa kazi, lakini ninavyorudi labda napaswa nikague, nifanye hiki, nifanye hiki, na nikae kiasi kwamba kuna vitu nita notice havikufanywa vizuri, nifanye vizuri na huyu mtoto bado apate malezi bora. Hakuna hiyo neema.
Namna ziko nyingi, dada Matilda.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni swala la kuchagua, lakini uwe umejiridhisha kwamba hii namna niliyoichagua ni nzuri.
Yes. Okay. Ndio.
Na ukweli ni kwamba jambo la kufanyiwa na mtu mwingine ni tofauti tu kwa namna yoyote, tofauti na kama ungefanya wewe kama mzazi.
Ni kweli.
Kabisa. Kuna dada mmoja ambaye ninamjua.
Ndio.
Yeye ni mwalimu professionally.
Yes.
Na ameajiliwa. Sasa alichofanya yeye, aliamua kutafuta nafikiri ni wadada wawili, akawapeleka shule kabisa wakasoma mambo ya child development.
Sawa.
Na yeye akawa anawafundisha pia kwa sababu ni mwalimu na amesoma hayo mambo ya child development, maendeleo ya mtoto.
Yes.
Kwa hiyo anawaweka hawa watoto na hawa wasichana, lakini hawa watoto hawa wasichana wamesoma kabisa, professionally.
Wana elimu kabisa.
Wana elimu kabisa ya maendeleo ya mtoto, juu ya malezi.
Juu ya malezi. Yes. Ndio.
Kwa hiyo akawaweka. Sasa hiyo ni namna mojawapo. Lakini namna nyingine ni hiyo niliyosema kwamba mnaweza mkachelewa kupata watoto. Halafu mtafute hizo shilingi muone zimewatosha.
Ndio.
Halafu mmoja anaweza akadrop ili aangalie watoto, kwa sababu swala la malezi, wapendwa, ni very serious.
Kiumuhimu kabisa.
Na Mungu analitazama kwa namna ya tofauti mno swala la malezi.
Ndio.
Lakini hiyo option ya ulioisema. Kwa hiyo option ziko nyingi.
Okay.
Watu wanaweza akachagua.
Sawa sawa.
Lakini ninachotaka kusisitiza ni kwamba tufahamu ya kwamba mtoto anaumbika kwenye 0 mpaka 7.
Okay.
Inaitwa formation age. Yaani huo umri ni wa muhimu mno.
Sawa sawa.
Lakini sasa hapo ndio mara nyingi huwa hatuwekezi. Na kwa hiyo tunaweka huyo msichana na baadaye na mifumo ya Tanzania, mimi samahani kusema hii, nisije nikapigwa mawe tu kwenye mitandao, kwamba unakuta mtoto akishatoka nyumbani sasa ana miaka 2.5, miaka 3, anapelekwa chekechea.
Yeah.
Chekechea zetu nyingi unakuta walimu walioko kule kwa kweli performance yao shule ni kama kuna mambo fulani yalikataa mahali fulani, ndo akaopti kwenda kusoma hiyo ualimu, hiyo kozi ya walimu wa chekechea na nini na nini.
Hiyo kozi ya walimu, okay.
Lakini kama mambo yake yangekuwa yamenyoka asingesomea hiyo. Na pia unakuta malipo yao yako chini tofauti na mtu wa chuo kikuu ambavyo analipwa. Mimi ungeniuliza, mwalimu wa chuo kikuu alitakiwa alipwe kama anavyolipwa huyo wa chekechea, ili huyu wa chekechea alipwe kama yule wa chuo kikuu.
Sawa sawa.
Kwa nini? Kwa sababu huyu anafanya kazi kubwa mno. Wale wa chuo kikuu ni watu wazima wanajielewa. Yeye anawapokea kule, anakuja anatoa lecture mara moja, anawaambia nendeni mkafanya hiki na hiki, hana kazi. Lakini huyu anamtoa mtoto akiwa chini kabisa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Tanzania tunayakosea, sijui kwa nchi zingine.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba tuna tatizo kubwa la kimalezi, na ndio maana jamii yetu ukiangalia sasa hivi inawayawaya.
Yeah.
Ina matatizo mengi, lakini ukiyafuatilia sana yanatokana na malezi. Yanatokana na familia zetu, jinsi mambo yanayoendelea kwenye familia. Ukitaka yani kwamba tunasema kwamba ukiangalia jamii ina mambo yanayoendelea katika jamii, rudi kwenye familia.
Yeah.
Kwa hiyo kinachoendelea kwenye familia ni kielelezo kinachoonekana kwenye jamii. Kwa hiyo hiyo ni shida wapendwa, tunapozungumzia swala la malezi tunatakiwa tuwe serious.
Kabisa.
Na sasa hawa watoto ni wa kwetu, tunawapenda, lakini kuwapenda kwao, mimi kuna siku moja tulikuwa tunafanya Bible study pale kanisani.
Ndio.
Kuna watoto wakawa wanaulizwa, hivi nyinyi mnadhani wazazi wenu wafanye nini ili mjue kabisa kabisa kwamba wanawapenda? Wanasema walienda straight na mtoto mmoja wa miaka 8 ninakumbuka alisema kwamba tunataka wazazi wawe na muda na sisi.
Yes.
Sasa watakuwaje na muda na ninyi wakati wanaenda kazini kuwatafutia na hivi na vile? Wanasema huo ni wajibu wao, lakini ili tujue wanatupenda, tunataka wawe na muda na sisi.
Sawa sawa.
So, kwa hiyo ukiangalia kwenye swala la muda, ndio mahali ambapo mambo mengi yanatokea kwenye malezi.
Sawa.
Ndio maana tunasema kwamba mazingira yanamshepu mtoto. Anachoona kwa wazazi, anachosikia, unapofanya naye kazi, kwa sababu unapokuwa na muda naye, maana yake kuna kazi ambazo pale nyumbani mtafanya pamoja.
Kabisa.
Kama ni kupika utapika naye na ndipo ataelewa vizuri. Kama sijui ni kufanya nini, unataka ajue kufanya nini, utafanya naye. Na hiyo ndio inaitwa coaching.
Yes.
Kwenye malezi.
Ndio.
Sasa wazazi hatuna muda na watoto. Hilo ndio tatizo. Sasa tukirudi kwa watoto wa kiume, baba ndiye msingi wa namna Kijana wa kiume atakavyokuwa. Na ndio maana tunasema kwamba mojawapo ya jukumu la baba ni kuwa msingi, kufanyika msingi, kufanyika kielelezo. Kijana wa kiume ajifunze kwa baba kwa sababu anamuona. Hatua ya kwanza ya kijana sijui nitatumia neno gani hapa, kwamba kuna sonship, mwana.
Ndio.
Lakini hatua ya pili ni wanaume, manhood. Alafu hatua ya tatu ni fatherhood, ubaba. Sasa hatua hii ya kwanza ya sonship, mwana, ni kwamba kazi kubwa ya mwana ni kujifunza.
Mwana, Okay.
Kujifunza kwa nani? Kwa wazazi, kwa baba hasa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo anapokuwa mwana, kazi yake kubwa ni kujifunza kwa baba, na kujifunza huko ni kupitia observation, yani kuona tu, ana observe, kwa sababu kwa kawaida jinsi tulivyoumbwa tunajifunza zaidi kwa kuona na kuiga. Kwa sasa hapo nyumbani baba anatakiwa awepo, na kuna kitu nilizungumza siku ile, kutengeneza bonding, yani ule ukaribu na mtoto na kuweka mazingira ambayo mtoto atakuwa huru kuuliza maswali yoyote, kwa sababu tunajifunza kupitia kuuliza maswali. Kwa sasa baba anayenisikiliza kwa sasa ni kwamba kama unataka kufanya vizuri kwenye eneo la malezi, kijana wako wa kiume ajifunze vizuri kwako.
Ndio.
Cha kwanza kabisa uwe na muda naye. Uwe na muda present and available.
Okay. Sawa sawa.
Sio present but not available, hapana. Present and available, kwamba upo na upo connected, mnazungumza, kama ni shughuli mnafanya kazi pamoja.
Sawa sawa.
Sasa utaniuliza, sasa niache kazi? Sasa wewe ndio umemleta mtoto, anahitaji kutambulishwa duniani, anahitaji maelekezo.
Sawa sawa.
Kwa sasa hapo ni mahali pa kuanzia, kwamba anapokuwa mwana anatakiwa ajifunze kwa baba kupitia kuona anavyoishi, anavyofanya, lakini kingine coaching. Sasa kupitia coaching itategemea na jinsi ambavyo mahusiano yametengenezwa kati ya baba na mwana, ili mwana awe huru kuuliza maswali. Na ukweli ni kwamba watoto wana maswali sana wakati huu, kwa sababu ni wakati wao wa kujifunza, hasa kwenye hiyo miaka ya chini sana hapo wana maswali mengi sana.
Kabisa.
Lakini kwa Afrika wazazi wengi wakiulizwa maswali wana wanani watoto, we na wewe nenda huko, nenda kwa mama yako, nenda jikoni huko, nenda kamuulize mama yako.
Wanakwazika.
Wanaume wengi ambao wana misimamo fulani hivi. Sasa kuna wengine Yesu Kristo ambaye ni jiwe likikuangukia linakusaga kabisa, lakini kuna wengine ambao ni kama liliwaangukia lakini hawajasagika. Kwa hiyo anakuwa nenda jikoni huko, nenda kwa mama yako na hivi, hana muda na watoto, yuko busy na mambo yake.
Ndio. Yeah.
Sasa huu wakati ni wa kujifunza, wa kuuliza maswali. Kwa watoto wana maswali mengi sana, na ndio maana Afrika tunakuaga waoga, kwa sababu namna tulivyolelewa tunakatazwa kuuliza maswali, tunanyimwa kujieleza, na ndio maana unatengeneza watoto ambao ni waoga, hawana confidence, hawajiamini.
Sawa sawa. Okay. Sawa sawa.
Na tunapigwa tu na nchi jirani hapa ya Kenya, samahani, kwamba wao wanakuwa na confidence kwa sababu ya malezi ambayo wanalelewa walio wengi, lakini sisi tunalelewa kwa kukandamizwa.
Sawa sawa.
Wakati ule wa formation age haupewi kujieleza, haupewi kuuliza maswali, unanyimwa kuuliza maswali. Na hii inafanyika kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Lakini huu wakati ni wa kujifunza kwa mtoto.
Na wakati huu pia mzazi anarudi kazini, tunarudi pale pale kwenye malezi, kwa sababu mzazi anarudi kazini, anatoka kwenye biashara zake, kazi zake, anarudi yuko hoi. Yaani atamani kusikia kelele yoyote. Sasa na yule mtoto yeye ule ndio wakati wake haswa, kwa sababu ndio anamuona mzazi. Anapojaribu kumzungumza na mzazi, mzazi yeye anatafsiri nasumbuliwa, na ndio maana lile wazo la mahesabu ya malezi ya tukae chini tuyapige linaingia hapo na kuona umuhimu, kwa sababu natakiwa niwe na maarifa ya kutosha pamoja na kuchoka kwangu, nigundue sasa huu ni muda wake na yeye ananihitaji na mimi ndiye mzazi wake, napaswa kuwajibika.
Yeah.
Sasa kwa sababu sina maarifa na nimeshindwa kuweka hesabu zangu vizuri, nimekosa vipaumbele vya malezi, mtoto yeye anajua mama ndo karudi nyumbani, mama anajua yani napika tu kwa sababu kuna kula humu ndani, lakini kiukweli Sitaki kelele. Tunarudi pale pale.
Tunarudi pale pale.
Pale pale.
Kosa stadi za malezi.
Kabisa.
Na yani kutojua mtoto anahitaji nini.
Yes.
Yale maswali ni ya muhimu mno. Lakini pia ule huwa tunaita ubunifu au utundu. Unajua kuna utundu mzuri.
Okay.
Na lakini kuna watu wanasema mtukutu. Sasa mtoto sio mtukutu. Mtoto ni mdadisi. Na unaweza ukakuta kwa mfano mimi vijana wangu wa kiume nilikuta walikuwa kuna namna fulani wanacheza, wanarusha fimbo fulani kama mshale, wanarushiana.
Yes. Aha. Mhm.
Sasa katika kurusha wanaenda kugonga kioo cha nyumba, kavunjika.
Yeah. Mm.
Sasa katika hiyo mzazi ambaye hana stadi za malezi, hawa watoto wanaweza kawa hatarini sana kuchapwa.
Mm.
Lakini ukikaa nao na kuwadadisi, utagundua kuna kitu walikuwa wanafanya ambacho ni udadisi, na katika kufanya hiyo wanaweza kagundua kitu.
Okay.
Sasa wazazi unakuta wanamnyima mtoto huo utundu mzuri wa ubunifu. Na ndio maana tunakuwa sio wabunifu kwa sababu tulinyimwa.
Okay. Mm.
Kuna kipindi mke wangu leo hayupo.
Yeah.
Yaani kijana wetu wa kwanza alikuwa anapenda sana kukusanya nyaya na kuzileta, anaanza kuunganisha.
Ndio.
Utakuta wakati mwingine ameunganisha kwenye naamini kwenye hizi extension cable.
Mm.
Anaunganisha, kuna namna fulani analeta labda hizi solar panel anaziokota tu huko majalalani hizi ndogo, akitoka shule anakuja unamkuta yuko busy amejifungia mahali fulani, anajaribu kuunganisha, anawasha taa mpaka anakuwa anafika hatua ya kuwasha taa.
Mm.
Sasa mke wangu, unajua mimi tuliandika hata kwenye kitabu kwamba tumeingia kwenye ndoa tukiwa na ujinga wote.
Sawa sawa.
Na kwa hiyo tulikuwa na huo ujinga na mpaka sasa kuna maeneo bado tunajifunza.
Mm, yeah.
Kwa hiyo mke wangu akawa anamzuia sana, unachafua nyumba, hayo makorokoro yako mimi siyataki humu ndani, unaleta makorokoro huku ndani. Lakini kumbe mtoto mpaka sasa hivi huyu mtoto ana talent kubwa mno ya mambo ya haya mambo ya kompyuta.
Ndio.
Anataka kusomea mambo ya automation, mambo ya programming, computer language na nini.
Ehe.
Na ndicho anachosomea mpaka sasa.
Sawa sawa.
Na huyu ilitusaidia kumtambua mapema kwamba huyu ndugu mwelekeo wake ni upi, na kwa hiyo inatusaidia kumwelekeza huko huko, kumsupport, kumwelekeza, kumkutanisha na watu sahihi ili aelekee huko.
Mm.
Tumemtambua.
Na usipojua unaua kipawa.
Usipojua unaua kipawa.
Yes, kabisa.
Kwa hiyo sasa tuna hiyo changamoto kubwa. Tunatakiwa tujifunze wazazi, tuna changamoto kubwa.
Ndio.
Mtoto unamkuta amechafuka, anachapwa. Kwa nini umechafuka hivi? Asipochafuka ujue kwamba hajifunzi. Ukiwa na mtoto sio yule wa eti mtoto wa miaka miwili mitatu amekaa tu nyumbani eti ametulia, hagusi hapa, hagusi hapa, hagusi hapa. Huyo mtoto ni kumpeleka kwa daktari kwamba huyu mtoto ana changamoto.
Mm.
Lakini wazazi wanataka eti mtoto akiwa ametulia anasema, mwanangu ni mpole, ni mtulivu. Sio mtulivu, kuna changamoto hapo. Anatakiwa mtoto wa miaka miwili mitatu minne pale ana mishughuliko, na hasa hao wa kiume ana mishughuliko mingi mle nyumbani, yani hakutoshi.
Ndio.
Huyo ndio unaona yuko active anajifunza. Sasa anatakiwa kuelekezwa, kwa sababu yeye ni mgeni hapa, hajui.
Ndio.
Unamkuta amewasha mshumaa, usimchape, washa naye mshumaa na muelekeze, ukishawasha mshumaa huwa unawekwa wapi, ili aelewe yeye ni mgeni hapa duniani, anahitaji maelekezo kutoka kwa mtu mzima.
Mm. Sawa.
Lakini watu hatuna hayo maarifa.
Mm.
Unabaki kumchapa mtoto, unabaki yani kumchapa. Alafu sasa mara nyingi tunatumiaga neno acha, utaumia, acha, nimekwambia acha, halafu unakomea hapo hapo.
Mm.
Haumpi sasa kwamba acha ili afanye nini. Kwa hiyo maana yake anaposikiliza anasikia acha, maana yake anaambiwa akae tu asifanye chochote. Sasa ninapokaa nisifanye chochote, mtoto asiyefanya chochote maana yake hajifunzi.
Yeah.
Kwa tuna shida kubwa ya malezi. Unakuta wamama wakali, hawana utaratibu hata wa kuchapa.
Mm.
Mtoto amekosea sini nini, ameshachapwa. Wakati mwingine watoto hata huwa hawajui anachapwa kwa sababu gani. Kwa hiyo anachapwa tu sini nini, ameshasafishwa kofi hapo. Ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tunachohitaji ni kwamba tunatakiwa kujifunza ili tuweze kuwaelekeza watoto. Sasa kwenye huu umri wa mwana ndio mahali pa kuwekeza.
Ndio. Sawa sawa.
Hapo baba
Na umri ni 0 mpaka
0 mpaka 7.
Mpaka 7.
Mpaka 7.
Okay.
Ambapo tunaweza tukaigawa kwamba kuna mambo gani kwenye 0 mpaka 7 uelekeze, alafu 8 mpaka 12 uelekeze mambo yapi, alafu kadri unavyoenda kuna mambo ambayo yanabadilika kwamba utakuwa unafanya naye nini, utakuwa unaelekeza nini. Na hata hii michezo midoli inarahisisha sana. Kwa mfano kwenye umri wa miaka 12, kuanzia 8 mpaka 12 kuna michezo ambayo ina develop ubongo kwenye mambo ya strategy development. Kwa mfano mchezo huu wa draft tu inaitwa chess. Hiyo ni nzuri sana kwenye kufanya ubongo wa mtoto unakuwa sharp kwenye kutengeneza mikakati.
Sasa mwalimu, naona umeruka kwenye 8 12, natamani urudi kwenye 0 mpaka 7. Ni mambo gani ya msingi hapo? Vitu gani ni vya msingi vya muhimu vya kufanya kwa ajili ya kutengeneza huyu kijana wa umri huu? Yes.
Kwenye huu umri kuna mambo ambayo kwa mfano hizi kazi za mikono anatakiwa afundishwe kazi za mikono, kwa sababu hizi skills hizi za sijui kama ni kupika, kufua, Ndio huo umri una actually mtoto ukiwa makini kuangalia kuwasoma kuanzia miaka 2 pale utakuta anaanza kuigiliza kazi za watu wazima.
Ndio. Yes. Anakuona unafua, anakuja kufua. Yes. Yeah.
Kama ni kubeba gunzi, kwamba anamaanisha amebeba mtoto, utakuta wanabeba, utakuta wanajipikilisha mahali. Kwa hiyo huo ndio umri wa kuendelea sasa kumwelekeza kwenye hayo maeneo ili afahamu hizi kazi za mikono. Miaka 7 pale ana uwezo wa kupika kabisa.
Sawa sawa.
Sasa inategemea na mazingira na jiko limekaaje kwenye miaka 7. Lakini ninajua hapa wanaonisikiliza na mazingira ya mjini hapa watashangaa miaka 7 anapika nini? Lakini ukweli ni kwamba anapika. Na tunaenda vijijini unaona hao watoto wanafanya hizo kazi. Anafua vizuri tu. Unaenda kijijini unamkuta mtoto anachunga ng'ombe wengi tu wa miaka 7. Hayo ndio maisha. Lakini sisi tumewekeza nguvu kwenye vitabu kusoma academics. Na ndio maana watoto wanakuja hawana hizi zinaitwa livelihood skills, yani studies za kazi.
Yeah.
Haelewi chochote kule shuleni. Mimi nimekuwa, kwa sababu nina interest na malezi, nikienda tukiitwa wazazi kwenye vikao vya wazazi, ninawasikiliza wazazi nani walimu wana complain nini, wanalalamika nini. Paka wanaanza yani na halafu walimu ni watoto, yani walimu wengi ni vijana wadogo.
Yeah.
Halafu eti wao wanasimama pale mbele sasa ndio wanaanza kutufundisha malezi hiyo siku. Anasema jamani wazazi, yeye mwenyewe hata hajazaa. Alafu anasimama pale kabisa anasema jamani hawa watoto hamwafundishi kazi. Watoto wengine wanakuja nguo hajafua. Mtoto hata ukimwelekeza kudeki tu hapo hawezi, wa miaka 7. Kwa sasa hayo mambo yanatakiwa wafundishwe watoto, ndio wakati wenyewe wa kuwafundisha watoto.
Yeah.
Lakini kwa sababu ya orientation ambayo tuko nayo mpaka sasa hivi, watu wanasema huyu ataweza nini? Anaweza, lakini anahitaji maelekezo. Na ili uweze kumwelekeza vizuri, fanya naye. Hiyo ni nzuri sana, anaelewa vizuri sana.
Ndio.
Fanya naye. Sasa kwa sababu hatuna muda, hilo ndio hapo ndio tunapigiwa tu. Kwenye kukosa muda na watoto. Anajifunza vizuri kwa kuona au unafanyeje wewe.
Yeah.
Anapika chapati, inapikwaje? Unga unakandwa kwa namna gani? Na kadhalika na kadhalika. Nini kitangulia? Ugali unapikwaje? Anaona mama akiwa anafanya.
Yeah.
Kwa sasa kazi zote za mikono zinafundishwa hapa. Na kumbuka kwamba umri huu ni umri wa ubongo kujijenga.
Yeah.
Inaitwa brain development, kwamba unaendelea kukua, ubongo ndio unakua. Na kwenye neuron kuna vitu vinaitwa neuron, wengine wanaita nyaya za ubongo, kwa sababu ubongo actually una umeme, unapitisha umeme kwenye zile nyaya.
Ndiyo.
Sasa kutegemeana na wingi wa nyaya, no, kwamba wingi wa nyaya unategemeana na mambo yapi mtoto anafahamu.
Yeah.
Kwa hiyo anapoleta jambo jipya kuna waya mmoja unazaliwa. Na zile nyaya zinazotumika sana ndio zinakuwa strong, zinakuwa yani inakuwa kubwa, inakaa.
Yeah.
Lakini zile ambazo hazitumiki sana Zinakuwa pruned, wanasema zinakatika, zinakatika, zinaondoka. Kwa sasa hapa mtoto anatakiwa afundishwe mambo mengi mno. Kwa sababu ni wakati wa formation, wakati wa kujitambua, wakati wa kujijenga na ubongo unajengwa. Kwa sasa tunapomzungumza wa kiume ni kwamba baba anatakiwa awepo, kwa sababu anahitaji kujifunza kwa baba jinsi ya kwamba wanaume wanakuwaje.
Ndio.
Ya, mambo ya nyumbani. Ndio nilisema hata siku ile kwamba asikue akiwa anamuona mama ndio anamuona tu jinsi ambavyo akina mama wanakuwepo nyumbani.
Maana hayo ndio atayabeba hasa.
Hayo ndio atayabeba.
Yes.
Na unakuta vijana wengi, unakuta siku hizi anatengeneza nywele mpaka anaweka na nini, sijui ni kali, zinaitwa kali au ni nini? Sijui.
Anaweka bleach.
Unakuta anaweka bleach au ya. Unakuta anaji nani mpaka kufanyeje hii ngozi inakuwa inabadilika. Inatengenezwa, inaitwa nini hiyo kubadilisha ngozi, anaanza kuonekana ngozi soft.
Ana glow.
Unashangaa ameona wapi? Haya ni malezi. Hawezi tu akajifunza from nowhere.
Ndio.
Anaona, na kwa hiyo anaona hii ni nzuri na ndio inavyotakiwa kuwa. Ni changamoto kubwa kwamba kama baba hayupo nyumbani, huyu mtoto hawezi kujifunza. Sasa ukitoka kwenye mwana, kuna mambo pia na ambayo ni ya nani sasa ya kuzungumza naye. Kwa mfano usafi, mwanaume anatakiwa kuwa msafi, mwanaume ni protector, ni mlinzi wa nyumbani. Ndio tulisema hayo yote ayajue. Swala la kufunga geti nani dada yake anaenda kufunga geti na yeye yupo, maana yake ni makosa, hajaelekezwa.
Sawa sawa.
Kulisha mbwa nyumbani ni kazi za kiume, nilisema hata siku ile. Kuna mambo ambayo pale nyumbani ni kazi za kiume, kwa hiyo anaambiwa, anaelekezwa, lakini pia kwa sababu amekuwa akimuona baba anafanya, basi inakuwa kwake rahisi kujifunza.
Sawa sawa.
Kwa sasa sifa za kuwa mwanaume, sifa ya kwanza tunasema mwanaume halisi ni yule ambaye anapenda kwa uaminifu.
Okay.
Ya, hiyo ni sifa mojawapo kubwa. Na kupenda haimaanishi tu kupenda labda mchumba au mke, hapana, kwa wote. Yaani mtu akikwambia mimi nakupenda, amaanishe kweli anakupenda.
Sawa sawa.
Na ni kwa uaminifu. Hiyo inaenda mpaka kwa mchumba, kwa mke, anapenda kwa uaminifu.
Sawa sawa.
Sasa huyo ndio mwanaume tunasema kwamba ni mwaminifu kwa huyo. Lakini pia uaminifu tunasema kwamba uaminifu, mtu anaweza kuwa mwaminifu hata hamjui atakuja kumuoa nani, lakini anakuwa mwaminifu kwake, anajitunza kwa ajili ya huyo atakayekuja kumuoa. Kwa hiyo uaminifu sio kwamba unaanzia kwenye ndoa. Inatakiwa iwe ni character ambayo imekuwa developed muda mrefu, akuwe nayo hiyo tabia.
Ikuwe naye, yes.
Na kwa hiyo hiyo ni sifa ya mwanaume.
Sawa sawa.
Asipokuwa nayo tunaanza kumuita wa kiume au mvulana tu, ni wa kiume. Lakini sifa ya pili, anaishi kwa kuwajibika. He lives responsibly.
Wow.
Kwa hiyo lazima awajibike. Mambo ya maisha yake kwanza yawajibikie maisha yake.
Kabisa.
Lazima hakikishe uchumi wake uko vizuri. Hilo ndio eneo kubwa sasa hivi wanawake wanawalalamikia wanaume kwamba hawawajibiki.
Yes.
Sasa swala la uchumi ni la mwanaume. Haijalishi mke ana kazi ya mamilioni ya pesa namna gani, lakini swala la kuitegemeza familia ni la mwanaume pale nyumbani.
Sawa.
Na mke anatakiwa tu kuileta ile fedha iwe contributed kwenye familia, kwa sababu yeye ni sehemu ya familia.
Ndio.
Ile elimu, naomba niweke vizuri hapa, ile elimu ya kusema pesa ya mke ni ya mke na pesa ya mwanaume ni ya familia, Hapana.
Ni ya familia.
Kwa hiyo wasikilizaji wasije wakanielewa hivyo. Lakini ambaye yuko ana wajibu wa kuhakikisha uchumi wa familia umekaa vizuri ni mwanaume, na kuhakikisha anapambana mipango mbalimbali, mikakati mbalimbali ya kukuza uchumi wa familia ni baba, na kumshirikisha mke wake ili waende pamoja.
Sawa sawa.
Hicho ndio ninachojaribu kukizungumza. Lakini kuna mambo ambayo mwanaume huyu Anapokuwa katika ujana, kuna mambo ambayo anagundua kabisa, hapa nimechemka, lazima awajibike. Kuna kuwajibika. Kwa mfano, kuna tabia mbaya ambazo unazigundua. Kuna vijana ambao kwa mfano wanajizoesha kuangalia picha za utupu mitandaoni.
Yes.
Akirudi kama mwana mpotevu alivyozingatia moyoni, akizingatia akili imemrudia, lazima awajibike kwamba hapa nimechemka, huu sio wanaume. Na kwa hiyo kupambana na tabia mbaya ambazo yamkini uko nazo, au kulala sana. Kuna wanaume vijana wanalala sana mpaka unamwamsha. Kijana wa miaka 15 nyumbani, miaka 17 analala mpaka amshwe na wazazi. Ni makosa. Huyu sio mwajibikaji, hajajitambua. Lakini kukaa kwenye television muda mrefu, anachoangalia hata hakina maana yoyote, hakimjengi chochote, lakini yupo anaangalia movie, anacheza game. Haya mambo anatakiwa awajibike. Kwa hiyo huyu tukimwona anawajibika, labda tunamkuta anapambana kuiacha tabia ambayo yamkini anaiona kabisa inaanza kumuenslave, inamfanya kuwa mtumwa.
Mtumwa, yes.
Anajitahidi, tunaanza kuona huyu ni mwanaume kwa sababu anawajibika, he lives responsibly. Lakini sifa nyingine ya real man, tunazungumza hapa real man. A real man lazima tunasema he leads sacrificially, anaongoza kwa kujitoa mhanga, yani.
Anajidhabihu.
Anajidhabihu. Asante sana kwa hilo neno ya. Huyu kijana tukimwona anajidhabihu, anajitoa, anatumika kanisani, anahudumia watu, yuko tayari. Huyu tunaanza kuona he is becoming a real man. Anaanza kuwa mwanaume sasa, anaondoka kwenye uvulana, anaondoka kwenye wa kiume tu. Unaziona hizo sifa. Hizo ni sifa za mwanaume, real man, mwanaume halisi. Lakini sifa nyingine ni hii ya nani ya he takes initiative. Kwamba anachukua maamuzi, anachukua hatua.
Yes.
Kuna mambo mbalimbali, kwa mfano kwenye uhusiano, kwenye uchumba labda.
Yes.
Anachukua hatua ya kuweka mipaka na uongozi kwenye uchumba. Anapokuwa kwenye ndoa, anachukua hatua ya kuwa kwenye kiti cha uongozi.
Yeah.
Na kuna jambo labda haliendi vizuri, labda swala la imani kwenye familia. Anatakiwa kuhakikisha swala la imani, anayajua mambo ya imani na kuielekeza familia yake katika imani halisi, imani ya kweli ya Mungu.
Ndiyo.
Labda familia haina utaratibu wa kuwa na ibada nyumbani, anatakiwa achukue hatua ya kuwa na ibada nyumbani na kuiongoza hiyo ibada. Inapotokea labda wamehitilafiana kwenye uhusiano wa mke na mume, yeye sio mtu wa kununa na kuliacha hili jambo likae kwa muda mrefu halina mjadala ili liishe. Anachukua hatua ya kulishughulikia liishe hilo jambo. Sasa huyu tukimwona hivyo tunasema this is a real man, he is becoming a real man. Huyu sasa ameanza kuwa mwanaume na amekuwa mwanaume, anaondoka kwenye wanaume tu.
Namna anavyofanya maamuzi pale jambo linapotokea.
Yeah.
Kwa hiyo kama akiwa ni mtu asiyefanya maamuzi, haijalishi yuko kwenye ndoa ya miaka kadhaa, anaweza
Changamoto hapo. Kwa sababu ndio nani eneo lake.
Mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Na namna huyu mtu anapokuja kuwa kiongozi na mfanya maamuzi mazuri, hii inategemea na malezi.
Ya kabisa.
Namna alivyolelewa.
Malezi. Malezi. Na haya malezi yanasaidia pakubwa sana. Lakini sasa kwa sababu watu wasijifiche kwamba mimi sikulelewa labda ndio maana niko hivi. The moment umegundua, kwa mfano mimi nimegundua kwamba kuna maeneo sifanyi vizuri, hili eneo sifanyi vizuri. Kwa hiyo ninaelekeza moyo wangu kwenye kupenda mafundisho, kutafuta, kusoma vitabu. Dada Matilda, mimi nina library nyumbani.
Sasa.
Ninasoma.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Kama ni kusoma ninasoma. Kwa hiyo lengo ni kujifunza, lakini neno la Mungu pia.
Yes.
Kulisoma neno la Mungu kwa bidii. Actually neno la Mungu ni kila kitu, na ukilisoma neno la Mungu ukalielewa, you become unstoppable.
Amen.
Na unakuwa na influence.
Amen.
Yeah, pale nyumbani.
Na kwamba sifa ya mwisho, nilikuwa nataja mambo matano ya sifa ya mwanaume. Sifa ya mwisho ni yule mwanaume anayeacha alama. Je, nitakapokufa watu watanikumbuka kwa lipi? Kwa kijana anatakiwa kuanza kujitambua tangu akiwa kijana kwamba hivi mimi nimekuja kufanya nini? Kwa sababu kusudi la kuumbwa kwako ndio litakalo kufanya uache alama duniani baada ya kuondoka.
Hasa ukiliishi Yes.
Ya, hasa ukiliishi. Ukiishi maisha kama ya yule ndugu sitini Metusela, aliishi miaka 969 alafu akafa. Biblia haikupata kitu kingine cha kuandika, inasema tu kwamba si ni Metusela au ni Lameki sikumbuki, Akaishi miaka 969 akafa.
Metusela.
Yaani ndio ilichopata cha kuandika. Kwa nini huyu jamaa mimi huwa ninajaribu kumfiga ni kama aliishi, yani hakuliishi kusudi. Kwa hiyo sasa mwanaume wa kweli ni yule anayeacha alama. He leaves a legacy.
Amen.
Anaacha legacy. Na legacy lazima iwe na miguu mitatu.
Yeah, okay.
Tunasema ni kama stuli. Kwamba jambo la kwanza lazima iwe na sababu.
Yes.
Hicho kitu unachoishi kwacho kina sababu.
Ndio.
Kina cause. Lakini jambo la pili ni continuity. Kinaendelezeka hata baada yako.
Wewe kuondoka.
Baada ya kuondoka. Lakini jambo la pili, community, lazima kiguse jamii.
Sawa.
Hicho kitu unachofanya kinagusa jamii, kinaifaidia jamii. Usije ukaja kupambana kumbe unapambana kwa ajili ya maisha yako. Hiyo sio kusudi la kuumbwa kwako. Kwa hiyo tunapomtengeneza kijana wa kiume ajitambue, tunamtaka haya mambo matano yawepo kwake.
Sawa sawa.
Na akisha anza kuyaishi au anajitahidi kuyaishi, bado labda kuna mahali anapelea kidogo, lakini tunamwona ana jitihada za kuyaishi, basi ndio tunasema kwamba huyu ni mwanaume, ameanza hatua ya kuingia kwenye wanaume. Au kama anayaishi basi nasema huyu ni mwanaume. Sasa wanaume tunatakiwa kuendelea kujipima, na kwamba ukiona jambo fulani hauko nalo haimaanishi kwamba sasa ukate tamaa. Hapana, ni swala la kuyachuchumilia mambo na kujitahidi kuishi wanaume. Wanaume ni privilege tulipewa na Mungu na ni nafasi ya utumishi.
Yeah.
Sasa tukienda hovyo hovyo, ndio maana watu hawatuelewi, jamii haituelewi, kwa sababu mwanaume ni kiumbe cha hatari sana bila neno la Mungu, bila kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Yeah.
Katika kujifunza kwangu, mwanaume ndio mnyama mbaya duniani kama hatakuwa na Mungu.
Okay.
Hakuna mnyama mwingine, simba ni cha mtoto.
Kweli.
Kwa hiyo tunahitaji mwanaume amjue Mungu, ayaachilie maisha yake yaongozwe na Mungu. Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake. Akiyatafuta hayo, haya mambo mengine yaanza kujipa. Na ndio maana nani huyu Daudi kwenye kitabu cha Wafalme ya Kwanza sura ya 2 anazungumza na Sulemani kijana wake, anamwambia kwamba mi naenda njia ya watu wote. Inasema basi siku za kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanao akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume.
Yes.
Kujionyesha kuwa mwanaume maana yake nini?
Ndio.
Anaanza kufafanua mstari wa 3. Anasema uyashike mausia ya Bwana Mungu wako. Uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawa sawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa.
Ndio.
Upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako. Ili Bwana afanye. Sasa tunaweza kukomea hapo. Lakini nani huyu Sulemani yeye mwenyewe katika Mithali anahusia watoto wake.
Yeah.
Naomba tusome hapo tena. Mithali sura ile ya 4 inasema, anasema kwamba sikilizeni wanangu mafundisho ya baba yenu. Sikilizeni kwa makini na mpate ufahamu. Ninawapa mafundisho ya maana. Kwa hiyo msiyaache mafundisho yangu. Nilipokuwa mvulana mdogo katika nyumba ya baba yangu, ningali mchanga na mtoto pekee kwa mama yangu, baba alinifundisha akisema, yashike maneno yangu yote kwa moyo wako wote, yashike maagizo yangu na wewe utaishi. Pata hekima, pata ufahamu, Usiyasahau maneno yangu wala usiyaache. Kwa hiyo ukiendelea hapa, Sulemani anazungumza na vijana wake na anatolea mfano kwamba mimi nilipokuwa mvulana baba yangu aliniambia hivi. Kwa hiyo ni kazi ya baba kupata muda na watoto na kuwaelekeza njia za Bwana. Wakishamshika Mungu, haya mambo mengine yatafuata. Na ndilo neno la Mungu linasema pia kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, haya mengine mtazidishiwa. Kwa maana hayo mengine mnayotafuta, mnahangaika nayo, yanatafutwa na watu wasiomjua Mungu, yani mataifa.
Yes. Yes.
Lakini ninyi mnatakiwa kumtafuta Bwana, uongozi wa Bwana. Tafuteni ufalme wa mbinguni, maana yake ni kutafuta uongozi wa Mungu, aingie maishani mwako, ayatawale, halafu unakuwa mwanaume. Sasa mwanaume gani huna Mungu, unabaki kuwa wa kiume.
Oh. Msikilizaji, leo ni kama vile nimepatwa na butwa kwenye maeneo kadha wa kadha. Yaani mimi ni bingwa sana wa kuuliza maswali, lakini na vimeza ni kama vina nishangaza kidogo, kumbe mambo ya mapicha ndio yamekaa hivi. We sijui msikilizaji, we umeguswa eneo gani? Yale maeneo ambayo nimeguswa nitaanza kuuliza maswali itakapotimu pale saa 4 na dakika kama 40 hapo nitaanza kuuliza maswali, na we unaweza ukauliza swali pia kulingana na yale uliyoyasikia mahali hapa. Kipi kimekushangaza? Umekwama wapi? Unahitaji ushauri na msaada wapi? Niko na mtumishi wa Mungu Mwalimu Michael Balele ndani ya studio hizi za 101.1 Zion Impact Radio. Kipindi hewani ni Save My Marriage. Naendelea kuomba radhi, naona lawama ni nyingi kwenye eneo la YouTube. Jamani, mtuwie radhi kabisa, mtuwie radhi kabisa. Watumishi wa Bwana wanaendelea kuomba linki na kadhalika. Niombe rehema kabisa wapendwa. Aha, niombe rehema tu, ni kwa sababu ya changamoto ambazo zimekuwa nje ya uwezo wangu, lakini nitajitahidi kipindi hiki kipatikane pale YouTube. Unaweza ukaniandikia message kwa 0672 510 110, 0672 510 110. Lakini namna nyingine labda ya kutusikiliza kupitia online radio. Kupitia online radio unaenda Google unaandika Zion Impact Radio. Unaenda pale Google andika Zion Impact Radio, utatupata kwa uzuri kabisa. Niombe radhi kwa kuchelewa kulisema hilo kwa mapema, lakini naona watu wa YouTube wengi kwa kweli, message hapa zinaongelea YouTube, YouTube, YouTube. Nitaweka kipindi hiki kesho. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mtumishi wa Mungu, wakati tunaendelea, nimeguswa sana na swala la nimeguswa na mengi na kushangazwa pia, lakini naomba niulize swali moja kabla sijasahau. Umesema sifa mojawapo ya mwanaume ni tabia ya kuwa mwaminifu. Akiweza kuwa mwaminifu si kwa sababu ameoa, ila kwa sababu ni tabia ya mwanaume. Manake huyu ametoka kwenye wanaume, sasa ni mwanaume. Sijui kama nimekupata kwa uzuri.
Kabisa.
Sasa swali langu ni, tuna kilio kwenye jamii yetu juu ya ndoa nyingi zinaingia mahali pa talaka, vurugu, kutokuelewana, kutengana. Lakini kesi nyingi pia ni ambazo nimekutana nazo mimi kabisa kwenye ndoa hizi za vijana saa hii, ni kijana ameoa ndani ya masaa 24, siku 3 amechepuka. Amechepuka akiwa honeymoon. Amechepuka usiku mmoja kabla hajafunga ndoa. Unajua, siongei habari za kusoma kwenye mitandao. Naongea habari za kusikia kabisa mtu analalamika kwa habari ya mume aliyekutana naye kwenye ujana. Sasa najiuliza swali, huyu kijana ambaye kabanwa kwenye ile eneo la kukosa uaminifu, jibu umeshatupa, kuna kitu cha mabadiliko hakijatokea. Anasaidiwaje?
Anasaidiwaje?
Maana chanzo tumeshakijua. Msaada ni nini ili huyu kijana awe mume, awe mwanaume?
Awe mwanaume.
Yes.
Namna ya kumsaidia ni, yani tunarudi pale, akipenda mafundisho atabadilika.
Hapendi.
Hapendi mafundisho.
Anaelia mkewe.
Sasa hilo ni tatizo, na unajua wanaume tuna ile ego. Huwa sijui Kiswahili chake, ile hali ya wanaume kujisikia. Na actually mwanamke ni ngumu sana kumsaidia mumewe.
Ndiyo.
Unless awe amepata neema kama hiyo, anasema mke wangu kwamba
Pastor, mtumishi wa Mungu wewe, mbona unatukatisha tamaa tena?
kwa sababu
Wasikilizaji wanatamani kuamini kwamba unajua kuna statement za mabinti wanasema anagundua kabisa, amegundua huyo kijana before aolewe naye ana tabia, anasema atabadilikia mbele. Sasa wewe unatuonyesha kabisa si kitu kinawezekana.
Kubadilika sio abadilishwe na mwanamke.
Aha.
Akiamua mwenyewe atabadilika.
Okay. Aha.
Na actually kwa mfano tabia mbaya au sijui vipi, mtu huwa habadilishwi na mtu.
Sawa sawa.
Akiamua yeye mwenyewe akaona faida za kubadilika ndo atabadilika.
Ndio.
Lakini sio uwekeze nguvu kubwa kumchonga, umekuwa Yesu unamchonga abadilike, hautamweza. Na wakati mwingine wanawake pia wana changamoto ya kwenye communication skills, hizi study ya mawasiliano.
Yes. Ndio.
Badala ya kuongea ananung'unika, analalamika.
Mhm.
Badala ya kuwasiliana, sorry, badala ya kuwasiliana analalamika na kunung'unika.
Ehe.
Sasa unapoenda kwa mtu unazungumza, mtu yeyote tu ukiwa unazungumza naye kwa kulalamika au kunung'unika, uwe na uhakika ya kwamba kwa asilimia kubwa sana hakusikilizi.
Mhm. Okay.
Kwa sababu anakuwa anatafuta namna ya kujihami.
Oho.
Kwa sababu unapomlalamikia mtu na kumnung'unikia, maana yake unamshusha utu wake.
Mhm. Unamdharau fulani hivi.
Yeah.
Okay.
Na nani mtu kwa kawaida saikolojia ya kila mtu inamwambia kwamba yeye ni wa muhimu mno, yani ni mtu mkubwa, si ni muhimu mno. Kwa hiyo unapoonyesha dalili yoyote ya kumshusha, lazima aanze kujihami.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata kusikiliza.
Mm. Ndio.
Sasa mwanamke mume wake ana tabia hizo, kikubwa sana akiingia kwa wanaume wamsaidie, wamwambie bwana, na wewe unachemsha hapa.
Oh.
Tabia kama hii sio, hii sio ya wanaume.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo aambiwe, na akiambiwa na watu ambao anaheshimiana nao vizuri, na hasa wa rika lake, lakini sio mtu mzee kwamba rika lake, lakini anamuheshimu, uwezekano mkubwa wa kuiona kweli akabadilika.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini hatua ya pili ni kulijua neno, kwa sababu huyo mtu hana neno la Mungu, hana nani, yani hana uongozi wa Roho Mtakatifu, hana uongozi wa Mungu, maisha yake hayajatawaliwa na Mungu
Yeah. Pamoja na kwamba anaingia kanisani.
kabisa.
Okay.
Ya, kuingia kanisani, unajua, kuingia kanisani kuna watu, kuna bwana mmoja hivi nilisema wiki iliyopita au ni nini kwamba kanisani kuna kanisani ni sawa na hospitalini, kwamba kuna dawa zilizo kuna wagonjwa ambao dawa zimedunda hawaja nani.
Ndio.
Kwa kanisani pia hivyo hivyo kuna watu wamo ndani ya kanisa na ishakuwa jamii yake tu, lakini utamjua kwa matendo yake. Na matendo ndio hayo sasa, kwamba anakuwa sio mwaminifu, anakuwa hivyo, hana tabia zile inaitwa character. Unajua inatakiwa kudevelop character, inaitwa character ambayo ni tabia njema ambayo unaweza ukatabilika.
Ndio.
Anasema katika hili watu wanafika mahala ukishakuwa na tabia fulani ambayo ni character, jambo likitajwa wanasema hapana, sio huyo, hawezi akafanya hiyo kitu. Sasa watu wengi hatuna character. Yaani unazungumza hivi lakini unaishi vitu vingine kabisa.
Tofauti, yeah.
Yeah. Kwa hiyo ndio hiyo kwamba unakuta watu tuko kanisani lakini ukienda tu hapo kidogo umepotea kidogo mtaani tu, tofauti kabisa maisha unayoishi.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo hiyo ni changamoto. Na actually niongeze hapa kwenye swala la sijui Kiswahili chake ni ngumu.
Okay, well, ndio. Mm.
Hii mambo kukosa uaminifu kwenye ndoa.
Yeah.
Kwenye swala zima la hili neno unakosa sexuality kwa mwanaume kwa jinsi alivyo, kitu kitakachomsaidia tu ni maisha yake kutawaliwa na Mungu.
Mm. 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 Mm.
Bila maisha ya mwanaume kutawaliwa na Mungu, hilo eneo ni ngumu mno kulitawala, kujitawala, kudhibiti mwili.
Hisia, kwenye eneo la hisia zake sasa.
Yeah.
Mhm.
Ni ngumu mno.
Yeah.
Na mimi huwa nauliza wanawake sasa, kwa mfano kama unamuona mume wako hajaokoka, hajakabidhi maisha yake kwa Bwana Yesu, kwa nini unamtarajia asitende dhambi kama hizo? Kwa nini? It's very obvious. Lakini kingine unakuta wanawake Kwenye mambo mengine haumkemei. Anakuja amepiga dili huko serikalini, anakuja na mahela hayaeleweki, milioni 10. Hapo unashangilia. Unaona, anasema uongo kwenye jambo fulani, labda mnafanya biashara, anasema uongo. Lakini haumwambii mume wangu, huo mwenendo tunaoenda nao tunamtenda Mungu dhambi, haumwambii. Lakini inakuja kutokea sasa amekosa uaminifu kwenye ndoa, ndio umeshika bango sasa.
Binafsi.
Wewe na wewe una tatizo. Na wewe una tatizo, mimi huwa nawaambia hiyo. Kwa hiyo mshikie bango kwenye maeneo yote, muishi kwa kumcha Mungu kwenye maisha yote, degree 360, maisha yenu yawe hivyo. Hapo mtakuwa salama.
Ili utakapokuja kukemea hii dhambi, atakapokuja kukosa uaminifu kwako, una ujasiri wa kukemea. Kwa sababu hii tabia ya yeye kutokuwa mwaminifu si tu kwenye mwili wake, hata kwenye vile anavyokula kwenye mwili wake.
Kabisa. Na kama umemwachia aishi maisha, kwa sababu kuiba, kusema uongo ni dhambi. Kwa hiyo maana yake umemruhusu aogelee kwenye dhambi. Sasa kama anaogelea huku kwenye hizi dhambi zingine, kwa nini akiogelea huku, kwa nini unatarajia hawezi kuogelea huku kwingine? Kwa hiyo hapo kuna changamoto kubwa na sisi wengine. Mimi leo mke wangu hayupo, lakini tunasaidiana sana mle. Mke wangu mimi nilisema tunafanya biashara na yeye ndo anasimamia. Mimi ndio nani nini niseme, mimi ndio guide wake kwenye kufuata taratibu na taratibu za serikali, kodi, sijui nini. Hamna kukwepa kodi. Tunalipa. Sasa chini tunalipa kodi, tusitende dhambi. Kwa hiyo tunasaidiana. Na kuna wakati mwingine nilikuwa nina grupu moja la marriage huwa nawatania na ninaanza tu kampeni na ninasema kampeni okoa mwenzi wako. Kemea dhambi kuanzia nyumbani.
Ndio.
Unakemea dhambi. Sasa wewe unachagua dhambi za kukemea, zingine unaziacha. Sio sawa, tuwe waaminifu kwenye maeneo yote, tumtumikie Mungu kwa uaminifu.
Mtumishi wa Mungu, niruhusu tumeze mate kidogo, alafu nikirudi moja kwa moja, msikilizaji, nisome meseji yako ulionitumia kwa 0672 510 110, 0672 510 110. Ninakwenda break fupi, alafu nikirudi moja kwa moja, kama mwalimu atakuwa nalo la kuongeza basi tutaanza nalo, alafu nitapita kwenye meseji hapo, tutajibu maswali. 5 kamili mimi na sign out ndani ya studio hizi. Endelea kwa nasi.
Mwezi wa Apostolic Grace, ile neema ya kitume.
Kwa hiyo aliruhusu watu wa mji waje kunywa maji mahali hapo.
So he allowed the people of the city to come and drink water from that well.
Kwa hiyo kisima chake cha Beersheba
Therefore his well at Beersheba
kiligeuka kisima cha mji mzima.
It became the well for the entire city.
Maana ninaamini ndio maana mji wote ukaitiwa kisima.
Because I believe that is why The whole city was called after that name.
Mji wote ukaitwa Beersheba.
The whole city was called Beersheba.
Kwa nini?
Why?
Ina maana watu wengi wanakunywa kwenye kisima hicho.
It means many people are drinking from that well.
Hiyo ndio mimi naita mguso.
That is what I called impact.
Na hiyo itawezekana tutakavyokuwa na utayari wa kuchimbua visima vya mioyo yetu
And that will be possible once we have the readiness of digging the wells of our hearts and to enlarge them
na kuvipanua ili tuwe na maji yaliyo hai ndani mwetu.
so that we may have living water within us.
Amina.
Karibu kanisani kwetu ni kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 11:30 asubuhi kwenye ibada ya Morning Glory, na kuanzia Jumanne saa 7 mchana hadi saa 8 ni ibada ya Lunch Hour, na kila Jumatano tunakuwa na ibada ya Bible Study. Ijumaa tuna mkesha wa Kamata Kamata. Jumamosi kuanzia saa 9 alasiri tuna ibada ya maombi na maombezi, na Jumapili kuanzia saa 2:30 asubuhi kwenye Bible Study, na ibada kuu kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Zion City Church tupo Njiro, kata ya Themi Hill, mkabala na chuo cha madini au Kilitex, au unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu 0799 51 05 79.
Namna hiyo msikilizaji, basi tumerudi tena. Natamani mtumishi wa Mungu, kabla sijaziangazia message ambazo zimenifikia kwa haraka hapa, tuangalie nafasi ya baba na kiongozi angalau kwa uchache, alafu moja kwa moja tupitie upande wa message. Karibu.
Asante.
Yes.
Baba ana mambo kama matatu ambayo anawajibika kwayo.
Ndio. Yes.
Kwanza neno ubaba, baba anaupata ubaba kutoka kwa Mungu mwenyewe, kwa sababu baba na ni Mungu ni baba ambaye tunalia kwake Aba.
Ni kweli. Yes.
Na neno Aba Kiebrania maana yake ina mambo matatu pale, kwamba cha kwanza yeye baba ni chanzo.
Ndio.
Chanzo, na chanzo maana yake ni kwa mfano mtoto anatokana na baba, lakini chanzo cha mambo mengine yote ya mazuri, mambo ya vision ya familia, yote hayo.
Ndio.
Lakini eneo la pili, baba ni msingi wa familia, kwamba watu wengine tujifunze kwake namna ya kuishi, namna ya kumcha Mungu, maisha yanatakiwa yaende kwa namna gani, watu tunatakiwa tujifunze kwa baba, na ndio maana anafanyika msingi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa.
Lakini eneo lingine ni sustainer, kwamba yeye anategemeza familia. Katika kutegemeza familia kuna mambo mengi, kwamba kwa mfano kwenye eneo la furaha ya familia, ustahimilivu wa familia, yeye ndo anaifanya iwe na ustahimilivu, kwa sababu yeye ni tegemeo.
Ndio, ndio. Yes.
Nilikuwa nasema ya kwamba ni sawa na nanga. Nanga inatumika na watu wanaosafiri majini, meli na nini, kwa maana ya kuleta utulivu inapotokea dhoruba.
Ndio.
Kwa hiyo baba anategemewa sana. Mara nyingi inapotokea dhoruba, familia inapitia changamoto fulani, yeye anatakiwa alete utulivu pale nyumbani.
Sawa sawa.
Mfano mzuri tunaweza tukautumia wakati wa corona, Magufuli jinsi alivyosimama.
Yes.
Alisimama kwenye nafasi ya baba, akaleta utulivu, akatuambia tumtegemeeni Mungu, tutavuka na hivi na hivi.
Yes. Yeah.
Na kweli taifa la Tanzania lilivuka kwa namna ya tofauti sana na nchi zingine jinsi zilivyovuka.
Yes.
Wengine wakaweka lockdown, watu waliteseka sana, lakini Tanzania hatukuiona hiyo. Ni Baba Magufuli alisimama kwenye nafasi ya baba, akafanyika kuwa nanga ya familia na utulivu ukawepo.
Yes. Amen.
Haimaanishi kwamba kulikuwa hakuna dhoruba. Dhoruba ilikuwepo, lakini baba alisimama kwenye nafasi yake.
Kwenye nafasi, yes.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio tunaweza tukaona.
Yes.
Sasa majukumu ya baba haya anatakiwa ayaplay na pale nyumbani kwa kuhakikisha sasa ya kwamba anashirikiana na mke wake.
Yes.
Kumbuka ya kwamba mke ni msaidizi, na msaidizi maana yake ni kukamilisha. Kuna mahali ambapo anatakiwa amsikilize mke wake, lakini kumsikiliza lazima awe anaenda kumalizia na kumsikiliza Mungu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unamsikiliza mke, lakini unaenda kumalizia na kumsikiliza Mungu. Vinginevyo unaweza ukayumba pia.
Okay.
Wako wanaume wengi walioyumba kwa kumsikiliza mke tu peke yake, alafu anaenda anamalizia hapo hapo. Kwa lazima aende akamalizia na Mungu. Mungu anasema nini?
Okay.
Ya, sasa ubaba majukumu yake ni hayo, na baba kazi yake ni ku encourage familia, maneno kutia moyo familia, kufanyika kuwa kocha pale nyumbani.
Kutia moyo, yes.
Asifanyike kocha asiyekuwepo uwanjani. Na baba wengi ni kocha ambaye hana muda na timu yake. Na ndio maana timu nyingi zinapigwa magoli. Watoto wanaingia kwenye madawa ya kulevya, watoto wanaacha shule, wanapata ujauzito mapema. Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu baba hayupo nyumbani, aliondoka.
Yeah.
Anaweza akawepo lakini he is not available, not connected.
Yes.
Kwa hiyo hayo ubaba unatakiwa uwe kocha pale nyumbani, kufanya coaching, kuwaelekeza watoto, kuzungumza nao kwa upendo.
Yeah.
Baba kazi kubwa ni kuonyesha upendo kwa familia yake, na hiyo inaanzia kwenye mume.
Yeah. Mm-hmm.
Mume ana, of course mambo ya upendo na mambo ya uongozi yanaenda sambamba, kwamba inaanzia pale pale kwenye mume, kwamba mke anatakiwa apendwe, na kupendwa sio muhemko.
Yeah, okay.
Upendo ni maamuzi ya kujitoa kwa ajili ya mwingine.
Yeah.
Kumjali, kufikiria yaliyo mema kwa ajili yake wakati wote. Huo ndio upendo actually, lakini sio ule mhemko ambao unatokana na ile homoni inaitwaga nini, oxytocin ambayo ni chemical reaction. Hapana, inachemka mwili, hapana.
Inachemka, yeah. Ndio.
Upendo ni maamuzi kabisa, ni commitment.
Ndio. Yeah, yakiwa na utulivu kabisa, yeah.
Kwa kumpenda mke, kuwapenda watoto ni maamuzi, unaamua, unawapenda, na unapokuwa umewapenda inakuja kuzaa eneo linaloitwa uongozi, kwamba uongozi ni kutumikia watu.
Ndio. Sawa sawa.
Uongozi sio ubosi kwamba unakuwa unatumikiwa, hapana, unakuwa unawatumikia watu, lakini pia unafanyika kuwa kielelezo kwao, unakuwa unaonyesha njia.
Okay.
Na kwa hiyo sasa baba ana play haya yote kwenye familia, pamoja na kuilinda familia, ulinzi wa familia. Baba anawajibika kwa ajili ya ulinzi, lakini kuhakikisha familia ina mahitaji.
Ndio. Yes.
Familia ina mahitaji, mke ana mahitaji, watoto wana mahitaji, mahitaji ya yote hayo, maana yake ni uchumi. Sasa hapo chakula, nini, mavazi, hayo ni ya baba. Na tunasema wakati mwingine tulikuwa tunataniana kipindi fulani, tunajifunza wanaume, tunasema ya kwamba haiwezekani mwanaume unapendeza kuliko mke wako.
Ndio. Yeah.
Hili ni tatizo linaanza kuonyesha
Au unanenepa kuliko mke wako.
na kuna bwana mmoja akawa anasema, nafikiri ni nani nilimsikiliza, ni Dr. Myles Munroe, anasema kwamba ukitaka kumjua mwanaume mwangalie mke wake kwamba yukoje. Wanawake ni kama reflector. Ukiwapa kitu ni kama incubator, hawatunzi kitu, ya wanazalisha afu wanakurudishia.
Yeah. Wanazalisha. Okay.
Lakini pia kuna namna atakavyokuwa mwanamke ni kiashiria cha wewe unaishi naye kwa namna gani.
Sawa sawa.
Kwa kama akionekana amechoka na msongo wa mawazo sana na nini, inakuambia kwamba huyu mume kuna changamoto.
Sawa.
Kwa hiyo baba ana wajibu sasa wa kutunza familia, ana wajibu wa kuilinda familia. Sasa kwenye ulinzi inaenda kwa upana zaidi kwenye mambo ya kiroho, kuhakikisha wewe ni muombaji, kwa sababu actually kiongozi maana yake ni kiongozi wa kiroho.
Yeah.
Naomba tuiweke vizuri hapa, ambapo wanaume wengi huwa linawachanganya wanapoitwa kiongozi.
Ndio, ndio. Sawa.
Kuwa kiongozi anayeitwa kwamba ni kiongozi wa familia, ni kichwa ya familia, maana yake ni mchungaji wa familia, ni kiongozi wa kiroho wa familia yako.
Ndio. Yako. Yes.
Kwa hiyo kama tunavyomuita mchungaji kanisani, yeye ni kiongozi wa pale kanisa kwenye ushirika pale au usharika sijui. Lakini nyumbani kiongozi wa kiroho wa pale nyumbani ni baba.
Okay.
Na huo ndio uongozi.
Okay.
Sasa uongozi lazima ujue kuwa una coordinate, unaratibu, una organize, unapanga, halafu una motivate. Yaani kuna mambo mengi tu pale.
Kabisa.
Halafu unawaangalia, unajua fulani ana uwezo kwenye eneo fulani, unakuwa unawapa afanye, na wanakuwa wanafanya vitendo pale nyumbani watu. Kwa hiyo baadaye wanakuja kuwa watu wazuri kwa sababu wanafanya kwa vitendo pale nyumbani. Kwa hiyo baba anahitaji kuwaelekeza watoto mambo mbalimbali kama kiongozi. Yeye yuko pale kuwa motivate na kuwa influence. Uongozi ili upate nafasi, ili upate nguvu, unahitaji kuwa na ushawishi. Sasa lazima ushawishi utaupata kulingana na mwenendo wako, kwa sababu huwezi ukawa na ushawishi wa kulazimishia. Lazima uwe unakaa maisha na mwenendo mzuri ili uweze kuwashawishi watu waweze kukufuata. Mimi huwa ninasema kwamba mwanaume ukifeli kumfanya mke wako kuwa follower wako, yani kuwa fans wako, kuwa shabiki wako, ujue umefeli.
Ndiyo. Wa kwanza, wa kwanza.
Kwa hiyo lazima uhakikishe ya kwamba namna unavyoishi, mambo unayofanya yanamvutia mkeo, anakuadmire, na kwa hiyo anaachilia maisha, anakuwa anakufuata, anasubmit. Na hiyo ndio maana ya kusubmit kwa yani nini inaitwa kutii, anakutii kwa hiari yake.
Yes.
Hiyo sasa ndio ubaba unakuwa kwa namna hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Natamani kama tungeendelea na kuendelea na kuendelea, lakini muda wangu ni kama vile unanitupa mkono.
Okay, natamani niingie kwenye message sasa. Nambari zangu za simu hapa ni 0672510110, 0672510110. Naanza na huyu mtumishi wa Mungu anasema Mungu awabariki sana. Okay, ametuma hii message mara kadhaa hapa, ngoja ni kuna mahali nitaisoma kwa uzuri zaidi. Anasema shalom shalom hapo Zion Impact Radio. Hakika mafundisho ni mazuri kweli na yanatuwezesha sisi wazazi kurekebisha pale ambapo hatufanyi vizuri. Hii ya Metusela kwa kweli, Mwalimu Balele, Mungu anakuona. Huyu si mwingine ni mtumishi wa Mungu, kiongozi wetu Pastor Enea Shetuli. Baba, asante sana kwa kukaa kando ya redio, lakini pia asante kwa kushangaa kama mimi kwamba mzee Metusela kilichokuwa kinawaka moto hivi mpaka kimeandikwa kila mahali, kinachomsema ni umri mrefu tu, lakini hakuna alama aliyoacha. Inabaki kuwa ni mwana wa nani, babu yake alikuwa nani, hivyo tu. Hivi ni mwana wa Enoko, eh? Babake aliitwa Noa. Haya, na umri, vingine vyote hakuna. Anasema wa baba leo ya uaminifu hakuna, majukumu hayatimizwi, yani ni shida shidani. Anasema ana wake 7, hasimami kwenye nafasi ya baba na wala hatimizi majukumu yake, na ana wake 7. Kashangaa tu hivyo, hajauliza swali wala nini. Ya, anasema shalom jamani, mimi nimeelewa sana leo kuhusu malezi. Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kipindi kizuri. Amen. Tunashukuru kama kuna mtu ameelewa juu ya malezi na amekaa kwenye nafasi na anambariki Bwana kwa programu hii. Utukufu na heshima vina Mungu wetu aliye mkuu sana. Kwa kweli tunabarikiwa sana. Okay, mimi ni kijana, niko kwenye maandalizi ya kuingia kwenye ndoa. Unaweza ukanishauri nini juu ya kitu kinachoitwa malezi? Mbona ushauri utakuwa mpana sana?
Ni mpana sana na tayari tumeshazungumza.
Haya, kuna baba mgeni huyo anaingia kwenye ndoa. Ushauri gani unampa? Nafikiri yeye kajiangalia akakuta amejitambua ya kwamba yeye ni mwanaume na ni mume mtarajiwa. Sasa kipengele nafikiri ambacho kimeona kinamletea changamoto ni kwamba amewaza eneo la malezi. Ushauri.
Ushauri wangu ni kwamba tu aanze kujifunza mapema.
Ndiyo. Yes.
Asome vitabu, lakini neno la Mungu sana. Neno la Mungu lina mambo mengi sana ukilisoma, lakini kuna vitabu ambavyo vinafundisha stadi za malezi, kumwelewa mtoto, lakini namna ya kuelewa saikolojia ya watoto, namna kwamba umri huu mpaka huu nifanye nini kwa mtoto. Kuna vitabu ambavyo vipo vimefundisha hayo.
Ndio.
Umri mpaka huu nifanye nini. Kwa hiyo akielekeza moyo wake kujifunza atakuja kuwa baba mzuri sana.
Yeah.
Lakini kikubwa sana ni muda na watoto. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa jipange sana kujipanga mambo yako ili upate muda na watoto.
Yeah.
Yeah.
Amina. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe hapo studio, nimebarikiwa sana na fundisho linaloendelea. Naona kama muda umesonga kweli kweli. Maana mbona kama vile ndio mmeanza Matilda. Pole. Anasema kama mwanaume aliharibika kwenye hatua ya kwanza kabisa, anawezaje kurekebisha maisha yake?
Anawezaje kurekebisha maisha yake?
Ameharibika kwenye nafasi ya kwanza ya kuwa mwanaume. Anawezaje kurekebisha maisha?
Inawezekana mtu kubadilika.
Yeah.
Huwa inawezekana tu, lakini mahali pa kuanzia ni mafundisho.
Ndio.
Yaani kwamba mafundisho, akichukua mafundisho yanambadilisha mtu.
Yeah.
Kwa hiyo haijalishi alikuwa mbaya kiasi gani, mtu huwa anabadilika kabisa.
Sawa sawa.
Na Mungu ni mwingi wa rehema kwetu, huwa anatupa hiyo nafasi. Kuna makosa mengi tunaweza tukafanya. Mimi najifunza hata kwa Daudi jinsi alivyokuwa anakosea huku, lakini anarudi kwa Mungu, anatubu na kuendelea. Kwa hiyo kuna namna inaruhusiwa upite kwenye changamoto, lakini baadaye huyu mtu anaweza akaja kuwa mtu mzuri sana baadaye.
Yes.
Kwa hiyo tukiwa na jicho la Mungu jinsi ambavyo huwa anatazama, tukampa muda ili mradi tu na yeye ajitambue. Mahali pa kuanzia ni kwamba ajitambue kwamba namna nilivyo sasa hivi siko vizuri.
Basi nikusudie kubadilika. Anabadilika.
Na si kuishi dhambini kwa sababu kuna hiyo neema.
Hapana.
Maana mwingine unasikia anasema, anyway sintatubu.
Sasa hapo Hiyo ni
Acha nimvue tu. Nizini, nimalize, nitamvaa wokovu.
Yeah.
Sidhani kama ni maana hiyo unayotaka unayoongea.
Hapana.
Ni ile kujitambua ya kwamba wewe ni mkosa, rudi kwa Mungu.
Yeah.
Na pale mwishoni tutapata nafasi kwa wale ambao wako tayari kutengeneza mambo yao na Mungu usiku wa leo. Huyu anasema shalom shalom, na mimi nasema shalom maranatha. Anasema jamii yetu ya sasa kwenye mabano, mitandao ya kijamii, uchumi, utamaduni vimeathiri sana safari ya mwanaume kupitia hatua mlizoziongelea. Tunatokaje hapo? Yeah.
Tunatokaje hapo? Tunarudi kwenye malezi. Malezi. Ili tupate wanaume wazuri, lazima tuwekeze nguvu kwenye malezi.
Ndio.
Actually mimi nimekuwa nikiwaza kwamba sijui ikatokea nini siku moja nikawa rais wa hii nchi.
Ndio.
Alafu sasa shida ya katiba ni miaka 10 tu, kwa sababu huwezi ukaleta mabadiliko makubwa hayo ndani ya miaka 10, lakini nikapewa miaka 30, 50.
Ndio.
Program zitakuwa kwenye familia. Kuwekeza program, kutengeneza program nzuri kwenye familia. Baada ya miaka 20, 30 magereza zinafungwa.
Kabisa.
Zimejaa wanaume wengi sana kule. Lakini shida inaanzia kwenye familia.
Sawa sawa.
Kabisa shida, yani wanaume wote wako kule magerezani wana tabia mbaya, majambazi, chi nini, maongo, mafisadi, huko wako kwenye vyeo vikubwa serikalini, wote walitokea kwenye familia. Kwa hiyo wangejengewa misingi imara kwenye familia, wakawa na inaitwa core values, hizi inaitwa nini? Kanuni, maadili ya msingi. Yani core values ni maadili ya msingi. Walitakiwa wajengewe kwenye familia. Kwa hiyo hao mafisadi na nini wanafanya mambo ya ajabu ajabu tusingekuwa tunawaona. Kwa shida inaanzia kwenye familia tu.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, huyu anasema shalom hapo studio, amani na iwe kwenu. Nasema amina. Nabarikiwa sana na kipindi cha Save My Marriage. Jamani, dada Matilda, fanya utaratibu kipindi kiwe mara 2 kwa juma. Aya. Hey, jamani. Alafu anaongeza anasema, mwanaume anawezaje kufanya maamuzi magumu bila kuumiza familia kihisia?
Anaweza maamuzi Magumu, sijamuelewa magumu anamaanisha nini, lakini maamuzi anahitaji kuwasikiliza familia, kwa sababu unapofanya maamuzi yoyote, niweke Kiingereza, you are making that decision in the interest of these people you are leading.
magumu. Ndio. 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 Kabisa. Hao unaoongoza, yes.
Sio kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapofanya maamuzi lazima uangalie, usikilize matakwa yao. Kwa sababu
Au uwe na angalizo wanalipokeaje. Yes.
Yani kwamba liwafaidie wao.
Yes.
Sijui unafanya maamuzi yapi hayo sasa, lakini lazima uangalie kwamba wao wanafaidikaje, kwa sababu hayo maamuzi yanawahusu wao. Uongozi wa mwanaume pale nyumbani sio kwa ajili yake.
Yes.
Ni kwa ajili ya hawa, na ndio maana anaitwa kiongozi. Kiongozi maana yake ni mtumishi wa watu. Sasa tunapozungumzia kwenye level ya familia, maana yake ni mtumishi wa familia, yeye anaitumikia familia. Kwa anapofanya maamuzi kwa mfano ya kununua kiwanja ili aache kununua gari, sijui sasa huo ni mfano mzuri. Maana yake aangalie ni kwa kiasi gani wataumia hawa watu, ni kwa kiasi gani watanufaika hawa watu, apime. Anawaangalia hawa, hajiangalii yeye mwenyewe. Huo ndio uongozi.
Yeah.
Unafanya maamuzi kwa kuangalia manufaa ya hawa ambao unawaongoza.
Amina. Okay. Anasema, oh, naona amemalizia message yake. Anasema amefanya maamuzi magumu na yameumiza familia kwa sababu ameuza nyumba tunayoishi. Tuliokuwa tunaishi, na leo tunahangaika.
Sasa maana yake ni kwamba hakusikiliza. Yawezekana, anyway, mwisheni nataka kujiongeza, nisije nikakosea, lakini kwamba je, aliwasikiliza?
Bila shaka hakuwasikiliza.
Yeah, na ndio maana wanaumia.
Maamuzi magumu bila kuathiri familia.
Yeah. Lakini pili, kama aliwashirikisha na wakakubaliana, maana yake wasingeumia.
Yes.
Wangeuona uhalisia kwamba tuliamua kuuza kwa sababu tulikuwa na sumbuliwa na jambo fulani, na kwa hiyo sasa tulikubaliana, vinginevyo tulikuwa hatuna namna. Kwa hiyo hiyo inapunguza yale maumivu, hata kama yatakuwepo, lakini yatakuwa yamepunguzwa kwa sababu kuna uhalisia wa mambo pale.
Sawa sawa.
Kwa cha muhimu hapa ni kushirikisha maamuzi. Ya ushirikishwaji.
Ili kama tunakubaliana tuko tayari kuumia, manake hatutalalamika.
Yeah.
Wote tutakuwa hapo kwenye kuumia.
Kabisa. Lakini interest ya hao unaowaongoza iwe kipaumbele.
Sawa sawa.
Sasa Kiswahili chake ninapata shida kuielezea, lakini maslahi yao yaangaliwe sana, maslahi yao unapofanya maamuzi.
Yes. Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Huyu anasema shalom, nabarikiwa sana na somo la leo mtangazaji, na mimi nasema amina. Tunaomba namba za mwalimu. Ni Simon Paul kutoka Engo Sheraton. Okay, hilo nitalifanyia kazi pale mwishoni kabla hatujaaga. Huyu anasema nani mchungaji? Oho, kipengele. Oh, bwana we, ngoja nianze. Anasema wa baba wa leo uaminifu hakuna, majukumu hawatimizi, yani ni shida tupu. Ana wake 7. Ile message nilisoma. Anasema na ni mchungaji, nifanyeje? Mi ndio baba ndio mama. Hii kauli inaniumizaga. Maana kila siku tunakemea ushoga, tunakemea sijui nini, lakini mama anajiita baba kwa sababu ya kimajukumu. Okay, naisoma message kama ilivyo. Mimi ndio ni mchungaji, nifanyeje? Mimi ndio baba na mimi ndio mama. Lakini mimi kama mama namshukuru Mungu nimeweza.
Okay.
Sijajua neno alilokuwa linafuata ni nini, lakini amemaliza zote. Sasa huyu baba ni mchungaji. Kwanza mchungaji ana wake 7. Mimi sijaelewa.
Hata mimi sijaelewa hiyo kwamba ana wake 7 kwa vipi.
Mama, tusaidie. Mchungaji ana wake 7. Hii neno wake 7 unamaanisha wanawake ama? Niandikie kwa haraka, nitaongeza kama dakika 5 hivi ili tukusaidie. Alafu baada ya neno namshukuru Mungu nimeweza, kuna neno umeliweka hapa sijalielewa. Tafadhali ili nisijiongeze nikaharibu, niandikie kwa haraka. Ana wake 7 mchungaji. Napata tashwishi kidogo. Haya. Amesema ndio. Amesema ndio.
Sasa
au unajua mengine tutasaidiana inbox. Nitatoa namba za simu. Nimuombe huyu mama. Kwa sema kidogo neno la kumtia moyo. Amesimama kama mama kimajukumu, lakini amesimama kama baba kimajukumu. Baba ni mchungaji, yupo. Na hii haimaanishi kwamba watumishi wa Mungu hawawezi kukosea.
Kabisa.
Metusela alikuwa mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Au nitasema kama pastor, Mungu anakuona. Msaidie katika ubinadamu wetu.
Ninatekewa.
Okay, anasema nimeweza kuplay part zote.
Ya, nafikiri sijui naweza nikamshauri kwa namna gani kwamba kwa sababu iko extreme, iko kubwa mno.
Naomba huyu tumpe namba. Mama mchungaji, tafadhali nitakapotaja namba za mchungaji nisaidie kuzichukua, na kama utakwama njiani ukiniandikia message hapa studio kuitaka tena namba yake nitahakikisha unaipata kwa uzuri. Huyu anasema bwana mwalimu, tupe namba yake. Mimi nimemuelewa sana. Alisema mume ni kama kichwa cha treni bwana, hicho kichwa kinakokota mabehewa huko nyuma. Nimeipenda hiyo dada Matilda. Kuna familia unakuta mama na watoto wanafanya ibada nyumbani na baba unakuta muda wa ibada yeye anaenda kulala. Hapa imekaaje kwa huyu baba jamani?
Yeah. Sasa ni kwamba tu yani si niseme, yani huyo mtu tusije tukahukumu.
Yeah.
Lakini kwa sababu ibada inahitaji uwe na ile shauku ndani yako. Roho Mtakatifu anakujengea hiyo ukishakuwa umempokea Bwana Yesu. Na sasa ukijichanganya hapo katikati, moyo wa ibada unakufa. Na ni ngumu sana kufanya ibada kama umeshajichanganya, unaishi maisha ya dhambi. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu yuko katika dhambi lakini nyinyi hamjui, na ndio maana ibada inakuwa ngumu kwake. Ni vigumu sana kufanya ibada ukiwa Kuna dhambi inayokusumbua. Ya, imekukalia, inakushtaki na mshtaki yuko karibu. Kwa hiyo sasa inahitaji tu Mungu, intervention ya Mungu kwa kweli sehemu zingine. Yeah. Lakini aendelee yeye kuongoza ibada nyumbani, aendelee asiache. Na pole pole unaweza ukakuta huyu baba akaja akabadilika. Lakini asimshutumu pia. Hiyo kushutumiana pia ni tatizo kubwa. Ukimshutumu ndo unaendelea kumpoteza kabisa. Anaweza akajikuta anafanya makusudi sasa. Lakini wewe endelea tu kwa upole. Na nani kwenye ile Petro ya kwanza 3 pale amezungumza kwa upole wenu, yani wa mume avutwe kwa Mungu. Yawezekana hajaokoka kabisa, lakini kulingana na mwenendo wenu, uzuri wa ndani unamfanya akaokoka kabisa mtu. Kwa hiyo neno la Mungu ni kazi, ndio linasema hivyo. Kwa hiyo aisome. Naomba usome, naomba huyo msikilizaji.
Yes.
Naomba usome kwenye Petro ya kwanza 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7 pale. Utapata kitu pale, mwenendo wa mke wa mume ambaye hajasimama kwenye neno. Inaweza ikamsaidia.
Sawa sawa. Sasa mwalimu, nimetekewa kidogo. Naona messages zinamiminika nyingi kweli kweli, dakika zangu mimi zimeisha kabisa. Ilikuwa niongeze 3 tu kwa ajili ya kuomba na watu ambao wanataka kumpa Yesu Kristo maisha. Sasa msikilizaji, uniruhusu nizisome message alafu zitunzwe tu kwenye programu hii. Mungu akitupa neema, kuna siku tutajibu maswali haya. Nianze na yeye, anasema shalom shalom hapo studio. Baba anawezaje kujenga uhusiano wa karibu na watoto wake wa kiume na wa kike? Kwa sababu huyu wa kwangu anapenda watoto wa kike tu. La kwanza. Mwalimu, naomba usijibu.
Aanze mapema.
Kwa sababu
Nilitaka kumjibu aanze mapema tangu mtoto akiwa na umri mdogo, kuanzia 0 pale ajenge huo uhusiano.
Okay. Kwa hiyo huyu alichelewa.
Alichelewa.
Amejikuta amebezi kwa wa kike tu sasa. Wa kiume anawakataa. Ni makosa gani ya kawaida jamani ambayo baba hufanya katika malezi lakini yeye hajui? Kwa sababu kama unamwambia mume wa baba unakosea kufanya hivi na hivi kwa watoto, anakupiga, inamaanisha labda hajui.
Hajui. Na namna anavyomwambia mpaka anakupiga, yani anampiga mke baada ya kuambiwa. Yani ni kwamba labda namna ya kuongea inabidi hapo.
Mwalimu amepasisitiza hapo, inabidi tuje na somo sasa.
Yeah. Namna ya kuongea, unaongea naye wakati upi, unaongea ongeaje?
Ndio.
Nilisema kwamba wanawake wana changamoto ya mawasiliano.
Yeah.
Badala ya kuwasiliana analalamika au ananungunika au anakuambia mbele ya watu au anakuambia mbele ya watoto. Sasa hizo hekima zinatakiwa ziangaliwe.
Sawa sawa.
Yeah.
Huyu anasema Matilda, kijana wangu wa miaka 7 leo kadandia guta kwa nyuma. Bahati mbaya lile guta likarudi nyuma, yani ni Mungu tu kasimama, angevunjika miguu. Hii message niseme kwanza pole sana mami, na tunamshukuru Mungu aliyemponya huyu mtoto. Lakini huyu ndugu ametuma hii message wakati unazungumzia mtoto kufanya jambo fulani, tabia fulani, kitu fulani.
Yeah.
Wakati unamtolea mfano yule kijana wako. Nilimark, niliona hii message ndio imeingia.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri alikuwa anaonyesha namna ambavyo wakati mwingine katika huyu mtoto kufanya kitu fulani anachokipenda kinaweza kikamletea hatari. Lakini pia kama anahitaji maombezi pale mwishoni tutafanya hivyo. Wapendwa jamani, kweli ndio mnitumie message sasa. Itabidi tu niziache. Namba jamani, msisitizo. Tabia ni kama ngozi. Huyu Hamna mabadiliko. Ni mchungaji huyu anazungumziwa. We mama, mbona umemkatia tamaa baba mchungaji jamani? Au usifanye hivyo mami. Nimalize na hii kwa sababu ya muda. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe watumishi wa Mungu. Ni kweli watumishi wa Mungu wanafanya mambo ya ajabu sana na ndo wameharibika. Wanawake tunavumilia mengi sana. Hasa sisi wake wa watumishi tunaficha mengi mno jamani, kulinda heshima tu ya utumishi wake. Oh. Nazisoma message hizi kwa sababu kipindi chetu sio cha entertainment, yani sio kipindi cha burudani kwamba message zinatumwa hapa tu ni zile labda nimebarikiwa na wimbo huu na hizo message naweza nikaziacha hapa nikaondoka, lakini tunatuma message hizi kwa sababu ni kipindi cha mafundisho.
Wakati mwingine naweza nikaiacha message, kumbe imebeba ujumbe mgumu na mzito. Sasa ningeacha message kama hii, inatupa kuona ya kwamba si mama mchungaji yule tu, huyu ni mwingine. Anasema watumishi wa Mungu ni kweli, watumishi wa Mungu wanafanya mambo ya ajabu sana. Ndio wameharibika. Wanawake tunavumilia mengi sana. Hasa sisi wake wa watumishi tunaficha mengi mno kulinda heshima yake tu na utumishi wake. Oh. Hili tutaliombea Jumamosi inayokuja. Nitaongea na watumishi wa Mungu watakao kuwa zamu, basi tulisukume na hili pia mbele za Bwana. Mtumishi wa Mungu, neno moja dakika moja. Sijui hata tunasemaje sasa. Kuna message unaisoma alafu unajikuta unayeyuka, ndio hii sasa. Neno moja mtumishi, tunafanyaje?
Kwenye mahusiano inahitaji hekima sana, na kwamba unaweza ukaona mwenzio ndo ana makosa sana, lakini pia tunatakiwa tuwe na hiyo hekima ya kujitafakari pia sisi.
Yeah.
Ifike hiyo hatua ya kujikosoa mwenyewe. Ukishafika hatua ya kuwa unajikosoa inakuwa ni rahisi sana, lakini Mungu tumweke mbele.
Sawa sawa.
Wanandoa wote bila Mungu ndoa ni ngumu sana.
Kabisa.
Ndoa haiwezekani pasipo Mungu kuwa kati yenu.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi niwaombe wanandoa wote kwamba kipaumbele chenu ni mahusiano binafsi na Mungu. Kila mmoja ambaye yuko kwenye ndoa awekeze nguvu kubwa kuwa na mahusiano binafsi na Mungu yawe mazuri.
Amina.
Yeah.
Yuko mtu ambaye amekusikia kwa mara ya kwanza wakati unasema kuwa mume, kuwa baba, kuwa kiongozi bila kuwa na Yesu ndani, wakati mwingine ni ngumu. Tumesikia pia kuna watumishi wa Mungu ambao kwa namna moja au nyingine ushuhuda hujakaa sawa kwenye maeneo ya mahusiano. Labda kuna mtu anatamani kuja kwa Yesu usiku wa leo. Dakika moja useme naye, umuongoze sala ya toba, alafu mshukuru Mungu kwa ajili ya mafundisho haya na kuwaombea wote ambao wakati mwingine wanapita mahali pagumu katika maeneo mbalimbali tuliyoyazungumza. Karibu.
Asante. Basi mtazamaji ambaye umeweka moyo wako tayari kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu, ninakuomba tuombe pamoja na kwamba Mungu atafanya jambo katika maisha yako. Ninakuomba ufuatishe ukiwa unaomba. Bwana Yesu, tunakushukuru
Bwana Yesu, tunakushukuru
kwa ajili ya kipindi ambacho tumekuwa nacho.
Kwa ajili ya kipindi ambacho tumekuwa nacho.
Asante kwamba umetuongoza.
Asante kwamba umetuongoza.
Na asante kwamba umesema na mtumishi wako huyu.
Na asante kwamba umesema na mtumishi wako huyu.
Na sasa tunamleta mikononi mwako.
Na sasa tunamleta mikononi mwako.
E Mungu.
E Mungu.
Ninaomba.
Ninaomba.
Unisamehe.
Unisamehe.
Maana nimetambua mimi ni mwenye dhambi.
Maana nimetambua mimi ni mwenye dhambi.
Ninataka nibadilike kuanzia leo.
Nataka nibadilike kuanzia leo.
Na ninatangaza mwanzo mpya katika maisha yangu.
Na ninatangaza mwanzo mpya katika maisha yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninaanza upya.
Ninaanza upya.
E Yesu Kristo.
E Yesu Kristo.
Ingia ndani ya moyo wangu.
Ingia ndani ya moyo wangu.
Uyabadili maisha yangu.
Uyabadili maisha yangu.
Badili mwenendo wangu.
Badili mwenendo wangu.
Badili mtazamo wangu.
Badili mtazamo wangu.
Badili tabia zangu.
Badili tabia zangu.
Ninakusudia kuanzia leo.
Ninakusudia kuanzia leo.
Nitabadilika.
Nitabadilika.
E Mungu nisaidie.
E Mungu nisaidie.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Chukua hatua ya imani, uamini ya kwamba imekwisha kuwa, na endelea kutembea katika badiliko. Amen.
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 Mtumishi wa Mungu, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaamini ya kwamba haya ambayo umeyasema katika mioyo yetu ni mbegu na yatatubadilisha. Karibu tupe namba ya simu kwa yule ambaye natamani.